Fahamu kuna mnyama mfano wa chui ni sawa na kanisa kuu la Rumi, na zile pembe 10 ni mataifa 10 ya Ulaya, na vile vichwa saba ni mataifa yale ya zamani, na zile taji 10 juu ya zile pembe zote 10. Kanisa la Kirumi, washirika wake wana heshima. Yule joka ambaye ni Ibilisi alimpatia heshima kubwa ya kuwa kiongozi wa kidini na pia kuwa rais wa nchi, na wanamsujudia Ibilisi kwa kupitia kiongozi wa dini. Huyu ni askofu wa Kirumi ajiitaye Baba Mtakatifu. Na tabia za Wayunani zile za ulevi na ulaji mbaya, tabia za Wababeli zile za kusujudia sanamu, tabia za Waajemi na Wamedi zile za kutooa. Tabia zote hizi zimo ndani ya kanisa la Rumi. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili. Hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili, nayo hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na uwezo wa kutusamehe dhambi ni Yesu, mwenye kuabudiwa mbinguni na duniani ni Yesu, mwenye kutuokoa wanadamu wote dunia nzima ni Yesu peke yake aliyeshinda kifo na mauti. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili. Hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Alama ya mnyama huyo yani Rumi ya kidini ni Jumapili, nayo hesabu yake ni ya kibinadamu ni 666. Aliye na
1 2 1 2.
wa kutusamehe dhambi ni Yesu, mwenye
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
mbinguni na mwenye
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
wanadamu ni Yesu
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
aliyeshinda
Karibuni sana wapendwa, mahali popote mlipo mnaosikia sauti hii, tunawakaribisha katika mafundisho ya Biblia, katika unabii wa Biblia, ili kwamba tuweze kuanza kwa pamoja na Mungu wa amani ataweza kutubariki. Kwa hivyo karibuni sana nyote mnaosikia sauti hii katika unabii wa Biblia. Na msomaji, ningeomba tuweze kuanza katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wake ni wa kwanza. Ufunuo 1 mstari wake ni wa kwanza. Kwa wale ambao ni wageni, kwa majina naitwa mtumishi Boniface Munene. Karibuni sana tunapoingia katika somo la unabii wa Biblia wa kuangalia. Ni somo ambalo litaweza kutuonyesha ya kwamba tunaishi katika kipindi gani. Je, tunaishi katika wakati gani? Je, dunia iko katika hali gani? Msomaji, Ufunuo 1, soma mstari wake na wa kwanza. Inasemaje?
Ufunuo wa Yesu Kristo
Sasa maandiko anasema kwanza ni ufunuo wa Yesu Kristo
aliyopewa na Mungu,
yaani kuna ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Soma.
awaonyesha watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Na maandiko anasema huu ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu, aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi. Soma. Naye Akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtume wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu, yaani mambo yote aliyoyaona. Kwa hivyo wapendwa, kuna mambo ambayo manabii wa zamani waliweza kuyaona na wakaweza kuandika, na ni mambo ambayo yananihusu mimi na yanakuhusu wewe mzee, yanakuhusu wewe kijana, yanakuhusu wewe mama, yanakuhusu. Maanake tunaishi katika kipindi ambacho historia ya ulimwengu inakuja kufungwa. Ufunuo 1, msomaji, soma mstari wake na 3, inasemaje?
Heri asomaye
Sasa maandiko yanasema heri wao wasomao
na wao wayasikia maneno ya unabii huu
na wale ambao watasikiza unabii huu wako na mibaraka. Soma.
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
Na kuishika yale ambayo yameandikwa humo. Kwa nini?
kwa maana wakati u karibu.
Kwa sababu wakati u karibu. Kwa hivyo wapendwa, watu wanahitajika waweze kujua unabii wa Biblia, na maandiko yanasema ya kwamba waweze kushika mambo ambayo yameandikwa humo, kwa sababu wakati u karibu. Sasa ni wakati gani ambao umekaribia? Kabla hatujaweza kuomba, msomaji, kitabu ni kile cha Petro wa kwanza 4 mstari wake na 7. Kwa hivyo maandiko yanasema watu waweze kuelewa na unabii wa Biblia, na unabii wa Biblia ni unabii ambao watu wanafaa waweze kushika kwa sababu wakati umekaribia. Je, wakati gani? Petro wa kwanza 4 soma mstari wake na 7 inasemaje?
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Wapenzi, maandiko yanasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Soma.
Basi iweni na akili,
Watu wa Muringene, maandiko yanasema muwe na akili na mkeshe, na watu wanahitajika wakeshe katika sala.
mkeshe katika sala.
Kwa hivyo maandiko yanasema mwisho wa mambo yetu umekaribia, na kwa sababu mwisho wa mambo yetu umekaribia, watu wanahitajika wakuwe na akili na waweze kukesha katika sala. Watu wanahitajika wakuwe na akili na waweze kukesha katika sala. Timotheo wa kwanza 2, msomaji, soma mstari wake na wa kwanza ndio tuweze kuanza kazi. Biblia inasemaje?
Basi kabla ya mambo yote
Sasa maandiko yanasema basi kabla mambo yote na nini?
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Soma, soma. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba kisha tuweze kuingia katika unabii wa jioni ya leo wa kuangalia, je, dunia iko katika wakati gani? Tunaomba. Baba yetu ishiye mbinguni, tunakushukuru. Asante Yesu mwana wa Mungu kwa nafasi hii ambayo umeweza kujalia ili kwamba tuweze kufika katika viwanja hivi vya Muringene kwa ajili ya kuweza kutangaza neno lako. Ni ya kwamba unapenda watu hawa na ungependa ya kwamba historia ya ulimwengu ifungwe na dunia hii iishe wakiwa upande ambao ni upande wa mwovu, ama wakati ambapo hawajui kitu ambacho kinakuja kutokea katika dunia hii. Tunaomba Kristo ukaendelea kwa pamoja nasi, malaika wako tunawaalika katika viwanja hivi ili kwamba wakaweze kuandaa mioyo ya wote ambao wataweza kusikiza neno lako, sote tuweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wako unaokuja hivi karibuni. Katika jina lako Kristo Bwana wetu tumeomba, amina. Asante, karibuni sana wapendwa. Kwa hivyo tunaangalia unabii wa Biblia wakati ambapo historia ya ulimwengu inapokuja kufungwa. Sikiliza, wakati ambapo historia ya ulimwengu inapokuja kufungwa, kutakuwa na vikundi viwili. Kikundi cha kwanza ni watu ambao watakuwa na alama ya Mungu. Kikundi cha pili ni watu ambao watakuwa na alama ya mnyama ambao ni 666. Sikiza sana kijana, sikiza sana mama, sikiza sana mzee, maana wale ambao watakuwa na alama ya 666 hao hawawezi kuwa upande wa Mungu, na wakati ambapo historia ya ulimwengu inapokuja kufungwa hawawezi wakaokolewa. Kwa nini msomaji? Ufunuo 13 tuanzie mstari wake pale ni wa 18. Biblia inasemaje?
Ni katika kitabu cha Biblia Ufunuo 13 mstari wake ni ule wa 8.
13:18, mwalimu, inasemaje?
13:18, Biblia pumzi ya Mungu inasema, hapa ndipo penye hekima,
Barikiwa, inasemaje? Maandiko anasema hapa ndipo penye hekima. Soma.
hapa ndipo penye hekima,
Betri watumishi, hapa ndipo penye hekima. Soma.
yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo,
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo,
maana ni hesabu ya kibinadamu,
maana ni hesabu ya kibinadamu. Soma.
na hesabu yake ni 666.
Hesabu yake ni 600. Mtumishi, toa betri haraka haraka. Maandiko anasema, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ni hesabu ya kibinadamu Na hesabu yake ni 666. Kwa hivyo wakati ambapo historia ya ulimwengu inapokuja kufungwa, maandiko yanasema ya kwamba kuna watu ambao watakuwa na alama ya 666. Kikundi cha kwanza ni watu ambao watakuwa na alama ya Mungu. Kikundi cha pili ni watu ambao watakuwa na alama ya 666. Sasa historia ya ulimwengu, msomaji, inapokuja kufungwa, je, watu wa Mungu watakuwa na alama gani? Ufunuo 14, soma mstari wake ni wa kwanza, maana vikundi vitakuwa vikundi viwili. Ufunuo 14:1 inasemaje?
Kisha nikaona natazama,
Maandiko yanasema, kisha nikaona tazama,
huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni,
huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni. Soma.
na watu 144,000
Na watu 144,000 pamoja naye.
pamoja naye, wenye jina lake na la Baba yake.
Soma. Wenye jina lake na jina la Baba yake katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo wakati historia ya ulimwengu inapokuja kufungwa, kikundi cha kwanza kitakuwa na alama ama kitakuwa na jina la Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Kikundi cha pili ni wale ambao watakuwa na alama ya mnyama ambao ni 666, ambao ni 666. Na ndio maana pia katika ufunuo huu tutaangalia mnyama maana yake nini, tutaangalia maana ya mnyama, alama ya mnyama na hesabu ya jina lake ambao ni 666. Maana leo duniani watu wako na dhana, watu wako na dhana potovu, watu wako na dhana ambazo ni kando kando. Kuna wale ambao wanasema alama ya 666 iko na watu wa Freemason, wengine wanasema iko na watu Illuminati, lakini shetani amecheza mchezo wa mwisho, amecheza kadi yake ya mwisho ya kwamba alama ya 666 ikuwe ndani ya watu ambao wako ndani ya madhehebu, wakati ambapo wanasema iko na watu Illuminati na watu wa Freemason peke yake. Angalia, wacha tuweze kukanyaga hatua. Wapendwa, tunaishi katika kipindi ambacho dunia hii kuna yule ambaye ameweza kuteka, ambaye ni nani msomaji? Nipe kitabu ni kile cha Petro wa kwanza 5 mstari wake ni wa 8. Petro wa kwanza 5 mstari wake ni wa 8. Maana shetani ni mjanja na kuna mambo ambayo shetani hataki uelewe mama. Kuna mambo ambayo shetani mzee hataki uelewe. Kuna mambo ambayo kijana shetani hataki uelewe. Sasa sikiza Petro wa kwanza 5 soma 8 inasemaje?
Muwe na kiasi na kukesha,
Maandiko anasema muwe na kiasi na kukesha. Kwa nini?
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye
Kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye.
huzunguka kuzunguka akitafuta mtu amumeze.
Kwa hivyo maandiko anasema shetani ni kama simba angurumaye, na kazi yake anazunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Kwa hivyo chunga sana usije ukawa miongoni mwa watu ambao watakuwa wamemezwa na shetani. Ndio maana watu wa Mungu wameitwa kusoma Biblia ili kwamba usiweze kumezwa na shetani. Wakorintho wa pili 2, msomaji soma mstari wake ni ule wa 11. Kwa hivyo maandiko anasema shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu amumeze. Tunakuja kuona ya kwamba kuna vita ambavyo viliweza kuanzia mbinguni, zinaitwa vita za kiibada, vita za kiibada, na wa kwanza kuzianzisha anaitwa Lucifer, shetani, na maandiko anasema akushinda. Soma maandiko msomaji, inasemaje?
Shetani asije akapata kutushinda,
Sasa sikiza wapendwa, maandiko nasema lazima tuweze kuchunguza maandiko ili kwamba shetani asije akapata kutushinda. Kwa nini?
kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Kumbe wale ambao watakuwa wanasoma Biblia watajua vile ambavyo shetani anafikiria, watajua vile ambavyo shetani anafikiria.
Anafikiria
Kwa hivyo lazima watu wasome unabii wa Biblia, maana unabii wa Biblia uko na ramani ya vile ambavyo historia ya ulimwengu inapokuja, ama vile ambavyo historia ya ulimwengu inakuja kufungwa. Kwani vita, msomaji, vilianzia wapi? Ufunuo 12 soma mstari wake ni ule wa 7. Maandiko yanasema watu wasome Biblia, na wale ambao watasoma Biblia shetani hawezi kuwashinda. Lakini Wakristo wengi leo hawasomi Biblia. Wengi leo wanaenda kanisani na vitambaa, wengine wanabeba leso, mwingine anabeba simu, abebi Biblia, mwingine anabeba simu. Lakini maandiko yanasema wale ambao watasoma Biblia shetani hawezi kuwashinda. Kwa nini msomaji? 12:7 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Kulikuwa na vita mbinguni.
Maandiko yanasema kulikuwa na vita vya kwanza wapi?
Mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Teremka na andiko. Mikaeli Yesu na malaika zake wakapigana na yule joka. Kwa hivyo maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli ambaye ni Yesu Na malaika zake wakapigana yule joka. Malizia andiko msomaji.
Yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake,
Maandiko anasema yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Twende.
nao hawakushinda,
Nao hawakushinda. Soma.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Twende.
Yule joka akatupwa, yule nyoka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Soma. Soma. Maandiko anasema yule joka akatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani akatupwa. Kwa nini msomaji?
audanganyaye ulimwengu wote
Kumbe kazi ya shetani ni kudanganya ulimwengu.
wote
Kumbe ajenda ya shetani ni kudanganya ulimwengu.
wote.
Je, sisi tunaishi duniani? Ndiyo, sisi tunaishi duniani na ajenda ya shetani, maandiko anasema ni kudanganya ulimwengu wote. Sasa kwa nini shetani aweze kutupwa? Kwa nini shetani aweze kutupwa? Isaya 14 msomaji, soma mstari wake na 12. Na shetani alikuwa na ajenda ya kudanganya ulimwengu wote, na maandiko anasema shetani akaweza kutupwa. Kwa nini shetani aweze kutupwa? Kwani alikuwa na madai gani? Isaya 14 soma 12. Nasemaje?
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Maandiko anasema jinsi Lucifer shetani ulivyoanguka kutoka mbinguni. Twende.
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
Soma. Twende. Ewe nawe.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Maandiko anasema shetani alisema katika moyo wake.
nitapanda mpaka mbinguni,
Ajenda ya kwanza alisema nitapanda mpaka mbinguni. Twende.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Ya pili akasema ya kwamba atainua kiti chake juu kupita nyota za Mungu. Malizia andiko.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
Shetani akasema nitaketi mahali ambapo kuna mlima wa mkutano, mlima wa mkutano. Mucemanio shaitani na andũ ake nĩmacemanĩtie mũciĩ mũnene, meciria ũrĩa mekũnina kanitha, magĩtua mawatho na kũhĩtũkio. Andũ nĩmarekererio kanitha, mabatithio na maigĩrĩrwo moko, ona moko no kamarekererio, no matikarekererio merire. Na arĩa matikwenda kuthiĩ kanitha mũkamera thomi nĩ ta gũrũki. Wala sikiza, saa hii kuna watu ambao wanaona sisi kama waguruki, lakini sasa sikiza, historia ya ulimwengu inakuja kufungwa na shetani. Alisema ya kwamba ataweka kiti chake katika madhehebu ndani ya makanisa, akasema ataketi katika mlima wa mkutano. Katika pande gani, msemaji? Twende
katika pande za mwisho za kaskazini.
katika pande za mwisho za kaskazini. Soma.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Shetani akasema nitapaa kupita vimo vya mawingu. Soma.
nitafanana na yeye aliye juu.
Na shetani akasema ya kwamba nitafanana na yeye aliye juu. Maanake shetani alitaka kufanana na Mungu wa mbinguni. Wakati ambapo Mungu aliweza kuangalia akaona shetani ako na ajenda za kujitukuza, wanadamu waweze kumwabudu shetani. Sikiliza, Mungu akaweza kutuma ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe wa kuonya watu wasije wakaingia katika ibada ya shetani. Maana shetani alikuwa ni malaika mbinguni ambaye alikuwa ni malaika mtakatifu, lakini huyo malaika akajiinua, akataka kujifananisha na Mungu, akataka kuabudiwa kama vile ambavyo Mungu anaabudiwa. Mungu akasema hapana. Kwa hivyo shetani akafukuzwa kutoka mbinguni na Mungu akaweza kumpa muda wa kutubu, lakini shetani akutubu. Ndio maana leo duniani shetani bado anaendeleza ajenda zake ili kwamba wanadamu waweze kumwabudu. Mungu alipoangalia hivyo akasema hapana. Mungu akatuma ujumbe unaitwa ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo 14, msomaji, soma mstari wake wa 6. Inasemaje?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Yohana wa Patmo anasema akaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye huyo malaika alikuwa na injili ya milele.
mwenye Injili ya milele,
Soma.
awahubiria wao wakao juu ya nchi,
Na huyo malaika alikuwa anahubiri wale ambao wako duniani. Twende.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Akisemaje?
Akasema kwa sauti kuu,
Mungu akatuma ujumbe wa malaika wa kwanza, ambao ujumbe wa malaika wa kwanza alikuwa anasema kwa sauti kuu. Nini msomaji?
mcheni Mungu na kumtukuza,
Watu waweze kumcha Mungu wa mbinguni na kumtukuza. Kwa nini?
kwa maana saa ya hukumu yake inakuja.
Na watu wajue ya kwamba kipindi cha hukumu kimekuja. Soma.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Watu waweze kumwabudu Mungu aliyezifanya mbingu na nini na nini.
na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Watu waweze kumwabudu Mungu ambaye nini kimefanyika?
Sawa sawa. Sasa sikiza, kuna mambo ambayo shetani hataki watu wajue. Kuna mambo ambayo shetani hataki leo watu wengi wajue. Kuna mambo ambayo shetani hataki watu waweze kujua. Tunaomba. Baba yetu uishiye mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Mitambo kaweze kushikilia ili kwamba sauti ikaweze kuwafikia wana wako, ujumbe wako ukaweze kuinuliwa, maana Kristo umesema ya kwamba tukikuinua utavuta wengi kuja kwako. Katika jina lako tumeomba, amina.
Amina.
Sasa angalia wapendwa, maandiko yanasema ya kwamba Mungu alipoangalia akaona shetani anataka kuabudiwa kama vile ambavyo Mungu anataka, akaweza kufukuzwa kutoka mbinguni. Shetani akafukuzwa kutoka mbinguni, na wakati shetani alipofukuzwa kutoka mbinguni, akawa pia ameleta madai yake duniani, na ndio maana leo shetani ameweka kitu ndani ya kanisa na watu hawana habari, kwani ujumbe wa maonyo ambao Mungu alitoa, ujumbe wa kipindi cha mwisho, je, ni ujumbe gani? Ufunuo 14, mwalimu, soma mstari wake na 6, inasemaje?
Ni katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6.
Barikiwa, inasemaje?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Aki mwenye hawa na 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 ehe, soma.
Akasema kwa sauti kuu,
Malaika wa kwanza akasema kwa sauti kuu, watu waweze kumcha Mungu na kumtukuza.
mcheni Mungu na kumtukuza,
Kwa nini?
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Watu wajue kwamba tunaishi katika kipindi cha hukumu. Twende.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Watu waweze kumwabudu Mungu ambaye alimezifanya mbingu na nchi
na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza, na mjumbe ama malaika maanake mjumbe.
Mjumbe.
Wagalatia 4, msomaji, soma mstari wake ni wa 13. Kwa hivyo wakati ambapo historia ya ulimwengu inapokuja kufungwa, lazima Mungu akaweze kuinua wajumbe ambao watakuwa na ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa kuita watu waweze kurudi katika ibada ya kweli ya Mungu ambaye amezifanya mbingu na nchi, na watu waweze kumcha Mungu na kumtukuza. Je, malaika maana yake nini? Wagalatia 4 soma 13 inasemaje?
Lakini mwajua ya kuwa naliwahubiri injili mara ya kwanza kwa sababu ya udhaifu wa mwili na jaribu lililowapata katika mwili wangu,
Soma. Twende. Paulo anasema jaribu nililolipata katika mwili wangu
hamkulidharau wala kulikataa,
hamukulidharau wala kulikataa, bali
bali mlinipokea kama malaika wa Mungu,
eti bali mlinipokea kama malaika wa nani?
kama malaika wa Mungu.
Kumbe malaika maana yake wanjo, malaika maana yake wanjo.
Wajumbe, wajumbe.
Sasa sikiza, malaika wa kwanza alikuwa anaita watu waweze kumcha Mungu na kumtukuza. Je, kumcha Mungu maana yake nini? Mhubiri 12, msomaji, soma mstari wake ni wa 13. Kwa hivyo kipindi cha mwisho duniani, wakati ambapo historia ya ulimwengu inapokuja kufungwa, watu wameitwa ili kwamba waweze kumcha Mungu na kumtukuza. Watu muabudu Mungu ambaye amezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kumcha Mungu maana yake nini? Mhubiri 12:13 inasemaje?
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Soma nawe.
Mche Mungu na uzishike amri zake,
Eti kumcha Mungu ni kuzishika amri. Eti kumcha Mungu ni kuzishika amri.
amri zake.
Kwa nini kumcha Mungu ni kushika amri zake? Ufunuo 14 soma 12. Kwa hivyo malaika wa kwanza anaita watu waweze kumcha Mungu, na kumcha Mungu ni kuzishika amri za Mungu. Lakini maajabu leo watu wa madhehebu, makanisa leo yanafundisha ya kwamba amri za Mungu ziliisha, lakini huyu malaika wa kwanza anaita watu waweze kumcha Mungu na kumtukuza. Maana yake wanadamu washike amri za Mungu, na shetani ndiye alikuwa wa kwanza mbinguni kupigana na amri za Mungu, kukataa Amri za Mungu, akisema ya kwamba amri za Mungu si za haki. Na leo kwa sababu ameweka kiti chake ndani ya makanisa, leo makanisa yanasema ya kwamba amri za Mungu ziliisha, wakati ambapo amri za Mungu ni msingi wa serikali ya mbinguni. Ndio maana hakuna serikali, hakuna government ambayo haina katiba. Kwa hivyo pia serikali ya Mungu iko na katiba, na katiba ya serikali ya Mungu ni amri za Mungu 10. Soma andiko msomaji, nasemaje?
14:12 kitabu cha Ufunuo.
Twende.
Hapa ndipo penye subira watakatifu
Maandiko yanasema hapo ndipo penye subira watakatifu,
hawa wazishikao amri za Mungu
na watakatifu ni watu ambao wanashika amri za Mungu.
na imani ya Yesu, ya Yesu,
Eti ni imani ya nani? Kumbe watakatifu wanashika amri za Mungu na imani ya yeye.
ya Yesu.
Kuna imani ya Yesu. Kwa hivyo ndani ya Biblia kuna imani moja inaitwa imani ya Yesu, sio imani ya WCDA, sio imani ya Wakatoliki, sio imani ya AIC, sio imani ya Ebeneza, sio imani ya Pentecost, bali kuna imani ya Yesu. Wale ambao wataingia mbinguni lazima wakuwe na imani ya Yesu, lazima wakuwe na imani ya Yesu. Malaika wa pili, msomaji, Ufunuo 14 soma mstari wake ni wa 8. Malaika wa pili akafuata akisemaje? Twende.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Malaika wa pili akafuata akisema
umeanguka, umeanguka Babeli,
ya kwamba umeanguka, umeanguka Babeli. Twende.
mji ule ulio mkubwa,
Na hiyo Babeli ni mji ulio mkubwa, tutaangalia Ufunuo 17. Twende.
maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Na hiyo Babeli, maandiko anasema imenywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya waasherati wake. Je, malaika watatu akafuata akisemaje? Twende.
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu,
Malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu,
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
mwanadamu yeyote duniani ambaye ataweza kumwabudu huyu mnyama na hii sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na kupokea chapa ya mnyama katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za Mwana Kondoo.
ulio katika, soma mbele na mbele, kanyaga breki. Kwa hivyo maandiko anasema yule ambaye ataweza kumwabudu huyu mnyama pamoja na sanamu yake, maandiko anasema ya kwamba mbinguni hawezi kuingia na atapigwa na mapigo 7 ya mwisho, ghadhabu ya Mungu. Kwa hivyo kuna mnyama wa kipindi cha mwisho, na usikize vizuri, tutaangalia haya ni mambo ambayo leo makanisa mengi hayafundishi. Na Mungu anasema mtu ambaye ataweza kumwabudu huyu mnyama na sanamu yake atapigwa na mapigo 7, maanake atapata ghadhabu ya Mungu, uzima wa milele hawezi akaupata.
Kabisa.
Kwa hivyo lazima watu wa Mungu waweze kuelewa kile ambacho kimeandikwa. Lazima watu wa Mungu waweze kuelewa na kile ambacho kimeandikwa, mambo ambayo manabii watakatifu waliweza kuyazungumza, mambo yanayoishi ama yanayotuhusu katika kipindi ambacho ni kipindi cha mwisho. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo manabii wa Mungu waliweza kuonyeshwa. Msomaji, anzia pale katika kitabu ni kile cha Ibrania 1 mstari wake ni wa kwanza. Kuna mambo ambayo manabii wa Mungu waliweza kuonyeshwa, mambo ambayo yanatuhusu katika kipindi cha mwisho. Ibrania 1:1 inasemaje?
Inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi
Soma. Maandiko yanasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii katika sehemu nyingi.
na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi alisema na sisi katika Mwana.
Soma. Katika maandiko yanasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Kwa hivyo Mungu mbeleni alizungumza na sisi kupitia manabii, kupitia manabii. Msomaji, kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wake ni ule wa 10. Kwa hivyo kuna mambo ambayo manabii, tafadhali mtumishi haraka haraka, kuna mambo ambayo manabii wa Mungu waliweza kuonyeshwa na wakaweza kuandika mambo ambayo yananihusu mimi na yanakuhusu wewe katika kipindi ambacho ni kipindi cha mwisho. Petro wa kwanza 1 soma 10 inasemaje?
Maandiko yanasema katika habari ya wokovu huu
Twende. Maandiko yanasema katika habari ya wokovu wetu, twende.
manabii walitafuta tafuta
Manabii hawa walikuwa ni watu wa kutafuta tafuta, soma.
na kuchunguza chunguza,
Walikuwa ni watu vile vile wa kuchunguza chunguza, soma.
ambao walitabiri habari za neema itakayokuja kuwafikia ninyi,
Ambao walitabiri habari ya neema itakayotufikia sisi,
wakatafuta ni wakati upi
wakatafuta ni wakati upi
na ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
na ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Simamia pale. Kwa hivyo manabii waliweza kuwa na Roho wa Kristo, nao manabii ambao walikuwa na Roho wa Kristo wakaandika Mambo ambayo yanatuhusu katika kipindi ambacho ni kipindi cha mwisho, kwani manabii walipoonyeshwa maono ambayo waliweza kuonyeshwa yanayotuhusu katika kipindi cha mwisho, waliambiwa nini? Ufunuo 22, msomaji soma mstari wake ni ule wa 6. Ufunuo 22 soma mstari wake ni wa 6, ndio tuweze kuangalia mambo gani ambayo manabii wa Biblia waliweza kuonyeshwa. Soma andiko.
Kisha akaniambia,
Maandiko anasema, kisha akaniambia
maneno haya ni amina na ya kweli,
ati maneno haya ni amini na kweli.
Na kweli,
Kumbe manabii waliweza kuonyesha maneno amini na maneno ya kweli.
Ya kweli.
Sasa sikiza, Danieli akiwa miongoni mwa manabii ambao waliweza kuonyeshwa maneno ambayo ni amini na ni maneno ya kweli. Je, Danieli aliona nini? Danieli 7 soma mstari wake wa kwanza inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli,
Barikiwa. Maandiko yanasema katika mwaka wa kwanza wa mfalme wa Babeli. Twende.
Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Danieli aliona ndoto, alafu na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Soma.
Basi akaandika ndoto, akatoa habari za jumla ya mambo yote aliyoyaona.
Danieli akaandika ndoto, akatoa jumla ya mambo yote ambayo aliweza kuonyeshwa. Soma.
Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Danieli akanena akasema nini? Soma. Aliona katika maono yake wakati wa usiku nini?
na tazama, hizo pepo nne za mbinguni
Akaona pepo nne za mbinguni
zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
zilivuma juu ya bahari kubwa. Alafu
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
ati ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka.
Baharini.
Kumbe Danieli aliweza kuona wanyama wakubwa wa Sasa sikiza, Danieli kuna mambo ambayo alionyeshwa.
wanne.
Wacha tuulize Yesu, je, kitabu cha Danieli tunafaa kukisoma au tunakosea? Kitabu ni kile cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 15. Mathayo 24 soma 15. Kwa hivyo kitabu cha Danieli kiko na ujumbe wa kizazi cha mwisho, yaani inaitwa ujumbe wa Gen Z ambao tunakuja kuangalia, inaitwa kizazi cha mwisho. Soma andiko inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, Inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Twende. Aiseme. Maandiko anasema hapo utakapoliona chukizo la uharibifu, Yesu anasema
lile lililonena na nabii Danieli
lile lililonenwa na nabii Danieli
limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu, eti asomaye na afaa.
asomaye na afahamu, Na afahamu,
Kumbe tunahitajika tusome kitabu cha Danieli na tufaa Sasa sikiza, maandiko anasema Danieli alionyeshwa wanyama wakubwa walio wanne ambao walikuwa ni wanyama mbalimbali.
na tufahamu.
Danieli 7 mstari wake na 4. Mnyama wa kwanza alikuwa ni mnyama wa aina gani? Danieli 7, msemaji, soma mstari wake ni ule wa 4. Biblia inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, wa kwanza alikuwa kama simba,
Barikiwa. Maandiko anasema mnyama wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
naye huyo simba alikuwa na mabawa ya tai. Alafu
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
kwa hivyo Danieli akaonyesha mnyama wa kwanza ambaye alikuwa kama simba, na huyo mnyama ambaye alikuwa kama simba alikuwa na mabawa mawili kama mabawa ya tai. Kwa hivyo mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, mnyama wa pili alikuwa ni mnyama wa aina gani? Danieli 7 soma 5 inasemaje?
Natazama mnyama mwingine wa pili
Maandiko anasema natazama mnyama mwingine wa pili alikuwa kama dubu, alafu
kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
na huyo dubu alikuwa ameinuliwa upande mmoja,
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake,
na alikuwa na mifupa mitatu ya mbavu katika mdomo wake. Soma.
Katika meno yake.
Katika meno yake.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Huyu mnyama akaambiwa hivi, inuka ule nyama tele. Kwa hivyo mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, wa pili maandiko anasema Danieli akaonyeshwa alikuwa ni kama dubu. Danieli 7 soma mstari wake wa 6. Mnyama wa tatu alikuwa ni mnyama wa aina gani? Soma.
Kisha nikatazama na kumbe
Danieli anasema kumbe, akatazama na kumbe
mnyama mwingine kama chui,
akaonyeshwa mnyama mwingine wa tatu kama chui. Twende.
naye juu ya mgongo wake
Naye huyo chui juu ya mgongo wake
alikuwa na mabawa ya nne kama ya ndege.
alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Alafu
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
na huyo mnyama akapewa mamlaka. Kwa hivyo mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, wa pili kama dubu, wa tatu kama chui, mnyama wa nne, sikiliza mpendwa, alikuwa ni mnyama wa aina gani? Danieli 7 soma 7 inasemaje?
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku na tazama,
Na tunakuja kuangalia tunaishi katika kipindi cha mnyama wa nne. Hapo ndio naelekea, maana hapo ndio kuna ujumbe wetu. Sasa sikiza, maandiko yanasema mnyama wa nne alikuwa mnyama wa aina gani? Rudia, inasemaje?
inasema baadaye nikaona katika njozi ya usiku na tazama,
Danieli anasema akaona katika njozi ya usiku na tazama, akaona mnyama wa nne.
mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu,
Alikuwa ni mnyama wa kutisha, alikuwa ni mnyama mwenye nguvu. Soma.
mwenye uwezo mwingi,
Alikuwa ni mnyama ambaye alikuwa na uwezo mwingi. Twende.
naye alikuwa na meno ya chuma
Alikuwa na meno ya chuma. Soma.
makubwa sana.
Makubwa sana. Twende.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Eti alikula dunia na kuvunja vipande.
vipande
Alikula dunia na kuvunja vipande.
vipande.
Kwa hivyo katika kipindi cha mnyama wa nne watu watakuwa wanaweka masufuria kwa kichwa, maana huyo mnyama wa nne atakuwa amekula dunia na kuivunja vipande vipande. Atakuwa amekula dunia na kuivunja vipande vipande. Kwa hivyo watu wakiona akikula dunia, wengine wanaweka sufuria kwa kichwa, wengine wanaanza maandamano, haki yetu, haki. Maana huyo mnyama atakula dunia na kuivunja vipande vipande. Malizia andiko msomaji.
Inaendelea kusema na kukanyanga mabaki kwa miguu yake,
Iseme na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Twende.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza,
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Soma.
naye alikuwa na pembe 10.
Alikuwa na pembe kombe
Nikasiangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikashuka kati ya hao,
na kumbe Danieli alipokuwa anaangalia hii pembe akaona katika pembe 10 akaona pembe nyingine ikizuka kati yao. Soma.
naye alikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza
Na hiyo pembe ilikuwa ndogo, alafu ilipoinuka ikang'oa pembe tatu katika zile za kwanza. Soma.
zikang'olewa kabisa.
Zikang'olewa kabisa. Soma.
Na tazama, katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Katika pembe hiyo ilikuwa na macho mawili kama yangu na kama yako. Soma.
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Na ilikuwa na mdomo ambao ulikuwa unazungumza maneno makuu na masikio.
Hakuna
Mteja haina masikio, kwa hivyo ni katili. Tunakuja kuangalia sasa. Angalia, haya sio mambo ya kawaida. Danieli 7, angalia mstari wake wa 17. Hawa sio wanyama wa kawaida, hawa sio wanyama wa kawaida, bali Mungu anatumia nini? Tuanzie Hosea. Hosea 12, msomaji, angalia mstari wake pale ni wa 10. Mungu aliweza kuzungumza na manabii akaweza kuonyesha vile ambavyo historia ya ulimwengu inapokuja kufungwa katika kipindi cha mnyama wa nne. Hosea 12 soma 10. Nasemaje?
tena nimenena nao manabii,
Mungu anasema tena, nimenena nao manabii, twende nami nimeongeza maono.
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Soma. Eti na kwa utumishi wa manabii nimetumia.
Mifano ni mfano, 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 mfano.
Kumbe simba ni mfano, dubu ni mfano, chui ni mfano, mnyama wa kutisha ni mfano. Yaani sio wanyama wa kawaida. Danieli 7 anzia 16. Danieli alipewa tafsiri, hawa sio wanyama wa kawaida, bali wanaashiria kitu gani? Danieli 7 msomaji, anzia mstari wake wa 16 na 17. Inasemaje?
Inasema nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu nami,
Danieli anasema akakaribia mmoja wa malaika ambao walikuwa wamesimama pamoja naye,
nikamuuliza maana ya kweli. Inasema
akamuuliza maana ya kweli haya yote. Twende.
basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo.
Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo haya. Kwa hivyo hawa wanyama wako na tafsiri yake, na tafsiri yake iko ndani ya Biblia, sio vile ambavyo leo unasikia ya kwamba soma andiko fulani, andiko fulani likisoma mchungaji anasema funga Biblia na kuja kutafsiria. Hapana, tafsiri maandiko yanafaa yajitafsiri yenyewe. Sasa Biblia, hao wanyama wanne wanasimamia nini? Danieli 7 soma 17 inasemaje?
Wanyama hao wakubwa walio wanne
Maandiko nasema akanena hivi, wanyama hawa wakubwa walio wanne ni akina nani?
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Eti ni wafalme wanne watakao tokea duniani. Kwa hivyo maandiko yanasema malaika Gabrieli akanena hivi, wanyama hawa wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakao tokea duniani. Kwa hivyo mnyama wa kwanza, ufalme wa kwanza; mnyama wa pili, ufalme wa pili; mnyama wa tatu, ufalme wa tatu; mnyama wa nne ni ufalme wa nne ambao utaweza kutawala dunia. Sasa ndani ya Biblia ni ufalme gani ambao ni ufalme wa kwanza kutawala dunia? Msomaji, kitabu cha Mwanzo 10 anzia mstari Wake ni wa 8. Mwanzo 10, soma mstari wake ni wa 8 kwa haraka. Maandiko yanasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, inasema Kushi akamzaa Nimrodi,
Twende. Maandiko yanasema Kushi akamzaa Nimrodi. Twende.
Akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Na Nimrodi akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Twende.
Alikuwa hodari katika kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Na huyo Nimrodi alikuwa wa kwanza kuwinda wanyama. Soma.
Inaendelea kusema, kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Iseme. Nini? Soma.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli.
Ati mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Kumbe ufalme wa kwanza kutawala dunia ni ufalme wa Babeli.
Babeli. Wa Babeli.
Ni ufalme wa Babeli uliongozwa mwanzo na mtu ambaye alikuwa anaitwa Nimrodi. Babeli ya kwanza ilikuwa ni Babeli ya Nimrodi. Babeli ya pili ni Babeli gani? Danieli 1, soma mstari wake ni wa kwanza. Kwa hivyo Babeli ama ufalme wa kwanza unaitwa ufalme wa Babeli ambao ulikuwa unatawaliwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nimrodi. Danieli 1, soma mstari wake wa kwanza. Inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli,
Inasemaje? Soma. Eti Nebukadneza mfalme wa Eti Nebukadneza mfalme wa Kwa hivyo Babeli ama simba amefananishwa na ufalme wa Babeli.
Babeli, Babeli.
Yeremia 4, soma mstari wake wa 6. Kwa hivyo mnyama ambaye ni wa kwanza aliyekuwa kama simba, maandiko yanasema wanyama hao walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo ufalme wa kwanza ni ufalme wa simba, maana yake ufalme wa Babeli. Danieli 4, amini, Yeremia 4 mstari wake wa 6, Biblia inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, Tuwekeni
Inasemaje? Tuwekeni bendera kuelekea Sayuni. Maandiko yanasema tuwekeni bendera kuelekea Sayuni. Simba ametoka katika kichaka chake. Twende.
Inasema, tuwekeni bendera kuelekea Sayuni.
Maandiko yanasema tuwekeni bendera kuelekea Sayuni.
Kimbieni mpate kuwa salama.
Watu waweze kukimbia wapate kuwa salama. Kwa nini?
Msikawie, kwa maana nitaleta mabaya toka kaskazini.
Mungu anasema nitaleta mabaya kutoka kaskazini. Alafu weka mic, weka nini? Angalia, Mungu anasema ya kwamba nitaleta mabaya kutoka kaskazini. Angalia, simba ametoka katika kichaka chake, yeye angamizaye mataifa ametoka katika kichaka chake, ametoka katika kichaka chake. Na maandiko yanasema watu wanahitajika waweze kufanyaje?
Inaendelea kusema
Si kuna betri mpya huko, tuweke hizo mpya. Barikiwa. Inasemaje?
Inaendelea kusema, Simba ametoka katika kichaka chake,
Soma. Simba ametoka katika kichaka chake,
ndiye angamizaye mataifa.
Ndiye aangamizaye mataifa. Twende.
Ameanza kushika njia, ametoka katika mahali pake, ili ifanye nchi yote kuwa ukiwa.
Ameanza kushika njia, Simamia pale. Kwa hivyo maandiko yanasema ufalme wa kwanza ni ufalme wa Babeli, na ufalme wa Babeli ndio unafananishwa na simba, na kazi yao ni kufanya dunia kuwa ukiwa. Sasa baada ya ufalme wa Babeli ni ufalme gani ambao ni ufalme wa pili kutawala dunia? Alafu tutakuja kuangalia hizi falme, ufalme wa Babeli tabia gani ambazo uliweza kuleta duniani ambazo zimekamata dunia mpaka siku ambayo ni siku ya leo. Msomaji, kitabu cha Danieli 5 mstari wake ni 25. Baada ya ufalme wa Babeli, ufalme gani mwingine ambao utaweza kuinuka ili kutawala dunia? Maandiko yanasemaje?
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema, Na maandiko yaliyoonekana ni haya: Mene mene tekeli na peresi.
Soma. Soma.
Na tafsiri ya maneno haya, Mene mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha.
Na tafsiri ya maneno hayo, Mene, Mungu alihesabu ufalme wa Babeli na akaukomesha. Twende.
Tekeli, umepimwa katika mizani, na umeonekana kuwa umepungua.
Ufalme wa Babeli ukawa umepimwa katika mizani kwa kiongozi ambaye alikuwa anatawala Belshaza, na akawa amepungua. Teremka na andiko.
Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi.
Ati ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waje Kumbe ufalme wa pili kutawala dunia ni ufalme wa Wamedi na Waje Ni ufalme wa Wamedi na Wajemi.
Na Wajemi. Wajemi.
Na kiongozi wa ufalme wa Wamedi na Wajemi alikuwa ni kiongozi gani? Danieli 6, soma mstari wake na wa kwanza. Kwa hivyo ufalme wa kwanza unaitwa ufalme wa Babylon. Ufalme wa pili unaitwa Medo Persia. Medo Persia ndio ufalme wa pili kutawala dunia. Maandiko yanasemaje? Soma.
Inasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 Wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu.
Twende. Soma. Na juu yao akaweka akida watatu. Sasa sikiza, kwa hivyo mfalme ambaye alikuwa anatawala akiwa mfalme wa kwanza katika ufalme wa Medo Persia, maana zilikuwa ni falme mbili, Medes na Persians, lakini ufalme ama mfalme huyu ambaye alikuwa anaitwa Dario, ambaye alikuwa Momedi, akawa ndio wa kwanza kutawala katika ufalme huu ambao ni ufalme wa Wamedi na Wajemi. Kitu gani ambacho walileta hapo? Danieli 6 soma mstari wake na 4 na 5, Biblia inasemaje?
Maandiko ya matakatifu yanasema, basi mawaziri na waamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumstaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa,
Soma. Twende. Soma. Hawakuweza kupata makosa ya kumstaki Danieli. Kwa nini?
kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Danieli alikuwa mwaminifu. Twende. Soma kwa haraka mwalimu.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumstaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Nini? Twende.
Basi wale mawaziri na waamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme,
Wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme. Twende.
wakamwambia, enyi mfalme Dario uishiye milele, mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na wadiwani wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu awaye yote
Wakasemaje? Soma. Twende. Ya kwamba mtu awaye yote hapa
atakayefanya dua kwa Mungu awaye yote
atakaye mwabudu Mungu ambaye ni wa kweli wa mbinguni. Soma.
au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30
Hauko mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako mfalme.
ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Kwa hivyo ufalme wa Medi na Wajemi ni ufalme ambao haukuwa unabadilika. Kwa hivyo walipitisha sheria ya kwamba hakuna mtu ambaye anafaa kumwabudu Mungu wa mbinguni bali kwa muda wa siku 30, bali watu wanafaa kumwabudu mfalme Dario, watu waabudu mtu ambaye ni mfalme Dario. Kwa hivyo wakapiga marufuku, wakasema mtu ambaye tutapata akiabudu Mungu wa mbinguni, huyo tunafaa tumushike tumtupe katika tundu la simba. Kwa hivyo ufalme wa pili ukawa ni ufalme wa Medo Persia, na ukaleta ibada za kishetani, wanadamu waweze kuabudu wanadamu wenzao kama vile ambavyo Mungu anaabudiwa. Sasa sikiza, ufalme wa tatu ukawa ni ufalme gani? Danieli 8 soma mstari wake ni wa 19 na mstari wake ni ule wa 20. Ufalme wa tatu ni ufalme gani mwingine ambao uliweza kuinuka duniani? Maandiko yanasemaje?
Inaendelea kusema, akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho
Soma. Akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayo kuwepo katika wakati wa mwisho. Soma.
wa ghadhabu, maana ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa.
Ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa. Danieli akaambiwa, twende.
Yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Medi na Wajemi.
Ni nani? Kwa hivyo kuna ufalme wa Medi na Wajemi ambaye tumeweza kuangalia. Malizia andiko.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ati ni ufalme wa nini?
ni mfalme wa Uyunani, wa Uyunani,
Kombe mwenye watatu kutawala dunia ni ufalme wa Yunani, yaani inaitwa Grecian Empire wa Yunani.
wa Uyunani.
Wakorintho wa kwanza 1 soma mstari wake na 22 na 23. Angalia, kwa hivyo kuna ufalme wa kwanza ambao ni ufalme wa Babeli, ufalme wa pili Medo Persia, ufalme wa tatu maandiko yanasema ni ufalme wa Yunani. Sasa sikiza, wa Yunani nao walileta mafundisho gani? Kitu gani ambacho walileta duniani? Soma andiko msomaji.
Wakorintho,
Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake ni 23 hadi 22.
maandiko yanasema, inasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara
Inasemaje? Maandiko yanasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara,
na Wayunani wanatafuta hekima.
ati na Wayunani wanatafuta, ati na Wayunani wanatafuta, yaani Wayunani wanatafuta hekima.
Hekima, hekima.
Kwa hivyo Grecian Empire wanatafuta hekima. Kwa hivyo ndio walileta mafundisho ya filosofia na theolojia. Tutakuja kuangalia na mfalme ambaye alikuwa anatawala katika ufalme huu ambao ni ufalme wa Greek, ambao ni ufalme wa Grecian Empire, alikuwa anaitwa Alexander the Great. Hata wanafunzi ambao wamekuwa wamesoma katika primary na katika chuo wamekuwa wakifundishwa kuhusiana na ufalme huu ambao ni ufalme wa tatu ulioongozwa na mtu ambaye anaitwa Jemedari Jenerali Alexander the Great. Kwa hivyo ufalme wa kwanza ni ufalme wa Babeli, ufalme wa pili ni ufalme wa Medo Persia, ufalme wa tatu ni ufalme wa Uyunani ama Grecian Empire. Ufalme wa nne tuko hapa, ufalme wa nne. Je, Huu ufalme wa nne ni ufalme gani? Anzia Yohana 11:47 ndio tuweze kuanza kazi, maana sisi tuko hapa katika mnyama wa nne, ufalme wa nne, hapo ndio tuko. Hizi ni falme ambazo zilipita. Ufalme wa Babeli ulipita, ufalme wa Medo-Persia ulipita, ufalme wa Yunani ulipita. Ufalme wa nne ni ufalme gani? Na hapa ndio Yesu anakuja katika ufalme huu, hapa ndio Yesu anakuja kufunga historia ya ulimwengu. Ndio maana unaona leo kuna kizazi cha mwisho wanaitwa Gen Z. Ni nani aliwaambia wajiite hivyo? Mungu aliwashurutisha kujiita hivyo, maana hicho ndicho kizazi cha mwisho, hakuna kingine. Gen Z, Generation Z, hakuna ingine. Soma andiko inasemaje?
Yohana
11:47, si unaijua hiyo andiko msomaji?
inaendelea kusema, basi wakuu na makuhani
Soma. Na andiko lasema basi hakuna makuhani
na Mafarisayo wakakusanyika baraza,
makuu na makuhani wakakusanya baraza hili, wakasemaje?
wakasema, tufanye nini?
Wakauliza, tutafanya nini dhidi ya Yesu? Kwa nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Kwa sababu mtu huyu Yesu anafanya ishara nyingi. Soma.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini,
Wanasema tukimwacha hivi watu wote watamwamini. Soma.
na Warumi watakuja, na Warumi watakuja, na Warumi watakuja,
Ate kumbe ufalme wa nne unaitwa ufalme wa Roma, unaitwa ufalme wa Warumi, ambao pia walikuwa wanapingana na Yesu katika kipindi ambacho Yesu alikuwa amezaliwa duniani mara ya kwanza.
wa Warumi.
Kwa hivyo ufalme wa nne unaitwa ufalme wa Roma, unaitwa ufalme wa Roma. Luka 2 msomaji, anzia mstari wake ni ule wa kwanza. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo Danieli aliweza kuonyeshwa, mambo yanayohusiana na kipindi ambacho ni kipindi cha mwisho, na wakaweza kuonyeshwa kupitia mifano. Maandiko yanasemaje?
Inaendelea kusema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto
Soma. Maandiko yanasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisaria Augusto. Soma.
ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Aha.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirinio alipokuwa liwali wa Shamu.
Soma. Hatungemalizia pale. Kwa hivyo ufalme huu ambao ni ufalme wa Roma uliongozwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Kaisa, mtu ambaye alikuwa anaitwa Kaisa ama Kaisari ama Kaisari. Kwa hivyo kuna wanyama wanne. Ufalme wa kwanza ni Babiloni, ufalme wa pili Medo Persia, ufalme wa tatu Uyunani, na ufalme wa nne ni ufalme wa Roma. Sikiza vizuri, kwa nini niweze kuwaleta katika historia ya zamani na kuja kwa kitu ambacho kinaitwa present truth, yani katika ujumbe wa kipindi chetu. Kuna ujumbe wa kipindi chetu katika wakati huu ambao ni wakati wa mwisho. Ndio maana msomaji, kuna kitabu ambacho ni katika Danieli 7, tuanzie pale Danieli 7 mstari wake wa 19, ndio tuweze kuangalia mnyama huyu ambaye ni mnyama wa nne ambaye yuko katika kipindi chetu. Je, ni mnyama wa aina gani? Danieli 7 soma 19 inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, kisha nilitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne
Iseme. Danieli anasema alitaka kujua sana maana ya huyo mnyama wa nne,
aliyekuwa mbali na wenziwe wote,
na huyo mnyama wa nne alikuwa mbali na wenziwe wote. Kwa hivyo Danieli alitaka kujua sana maana ya huyo mnyama wa nne ambaye alikuwa mbali sana na wenziwe wote. Soma.
mwenye kutisha sana,
Huyo mnyama alikuwa anatisha sana. Soma.
ambaye meno yake yalikuwa ya chuma
Meno yake yalikuwa ya chuma. Twende.
na makucha yake ya shaba,
Na makucha yake yalikuwa ya shaba. Soma.
aliyekula na kuvunja vipande vipande
Huyo mnyama alikula na kuvunja vipande vipande, mnyama wa nne. Soma.
na kukanyanga mabaki kwa miguu yake.
Na kukanyaga mabaki kwa miguu yake. Soma.
Na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake,
Na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake,
na ile pembe nyingine iliyoshuka,
na ile pembe nyingine iliyoshuka,
ambayo meno yake ziling'olewa pembe tatu,
ambao wakati ilishuka iling'oa pembe tatu. Malizia andiko.
yaani pembe ile yenye macho na kanywa kalilonena makuu,
Yaani pembe ile yenye macho na kanywa ambako kalikuwa kananena maneno makuu. Soma.
ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Ambako kuonekana kwake kulikuwa hodari zaidi ya wale ambao ni wenzake. Sasa sikiza vizuri. Hawa ambao ni manabii walipoangalia huyu mnyama wa nne vile ambavyo atakula dunia na kuvunja vipande vipande, manabii wa Mungu wakaanza kulia wakisemaje? Wakililia kizazi cha mwisho, wakaanza kusemaje? Maombolezo 5 mstari wake ni ule wa 3. Maombolezo 5 mstari wake ni ule wa 3. Sikiza mpendwa, tunaishi katika kipindi ambacho ni kipindi cha mnyama wa nne, yaani ufalme wa mwisho wa kutawala dunia. The end is near. Mwisho Umekaribia, maana tunaishi katika kipindi cha mnyama wa mwisho ambaye ni mnyama wa nne, na baada ya ufalme huu Yesu anakuja kusimamisha ufalme wake, na historia ya ulimwengu inakuja kufungwa kama historia ya kipindi cha Nuhu ilivyofungwa. Historia vile vile ya ulimwengu inakuja kufungwa tena katika kipindi cha mwisho duniani. Maandiko yanasemaje?
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema,
Sikiza, manabii walipoangalia vile ambavyo yule mnyama wa nne atakula dunia na kuvunja vipande vipande, wakasemaje? Soma.
tumekuwa yatima waliofiwa na baba,
Maandiko yanasema katika kipindi hiki watu watakuwa yatima waliofiwa na baba. Soma.
mama zetu wamekuwa kama wajane.
Yaani mama hawatakuwa na watoto, lakini watoto hao hawatakuwa wanawasaidia. Soma.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha,
Eti tumekunywa maji yetu kwa nini?
kwa fedha,
Kumbe watu watakuwa na kunywa maji kwa pesa.
kwa fedha.
Watu watakuwa na kunywa maji kwa pesa. Malizia andiko.
Kuni zetu tunauziwa,
Eti kuni zetu tunafanyaje?
twauziwa, twauziwa.
Eti kuni zetu tunafanyaje? Kumbe inaashiria vile ambavyo dunia itakuwa imekula na huyu mnyama. Kwa hivyo ili watu wakunywe maji, hii mbuzi nayo, ili watu wakunywe maji labda watoe pesa, ili watu wapate kuni lazima waweze kuuziwa. Sikiza, inaashiria vile ambavyo dunia itakuwa na ufukara. Hii mbuzi inaweza shikwa, mtumishi Collins, unajua utavunja hizi vitu. Kwa hivyo inaashiria vile ambavyo dunia itakuwa katika ufukara katika kipindi ambacho ni kipindi cha mwisho. Umemaliza andiko msemaji? Malizia.
Inaendelea kusema, watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote
Soma. Soma. Ati watu watakuwa wamechoka wasipate raha.
yoyote
Ati watu watakuwa wamechoka wasipate raha.
yoyote.
Ndio maana unasikia watu leo wanasema Zakayo tumechoka, tumechoka. Zakayo tumechoka, Zakayo tumechoka, Zakayo shuka tumechoka. Angalia maandiko yanasema watu hawatakuwa na furaha yoyote, na hakuna mtu ambaye aidha anaweza tawala Kenya ndio Kenya iweze kuwa katika hali sawa. Hakuna kiongozi ambaye angetawala Marekani ndio Marekani ikuwe katika hali sawa. Hakuna kiongozi ambaye atatawala Tanzania ndio Tanzania ikuwe katika hali sawa. Kwa nini? Maana dunia tunaishi katika kipindi cha mwisho cha mnyama wa nne ambaye atakula dunia na kuvunja vipande vipande. Maandiko yanasema watu hawatakuwa na furaha yoyote. Kwa nini? Isaya 24 msemaji, soma mstari wake na 19 ndio tuweze kupiga hatua. Maandiko yanasemaje?
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema,
Anzia mstari wa 20 inasemaje?
dunia imelewalewa kama mlevi,
Maandiko yanasema katika kipindi cha mnyama wa nne dunia itakuwa inalewalewa kama mlevi. Soma.
nayo inawayawaya kama machela,
Na dunia itakuwa inawayawaya kama machela. Soma.
na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Na maandiko yanasema mzigo wa dhambi za dunia utailemea,
nayo itaanguka wala itainuka tena
ati nayo itaanguka wala itainuka.
tena
Kumbe pia uchumi wa dunia hauwezi kuinuka, uchumi wa Kenya hauwezi kuinuka, uchumi wa dunia hauwezi kuinuka tena.
tena tena.
Mimi nawaambia ukweli, hawezi kuinuka tena. Tunaishi katika historia ama katika kipindi cha mnyama wa mwisho ambaye atakula dunia na kuivunja vipande vipande. Na maandiko yanasema katika mnyama huyo ambaye tumeangalia ni ufalme wa Roma, utainuka serikali nyingine ambayo ni serikali ya pembe mdogo, ambayo itakuwa na mdomo na macho na itakuwa na masikio. Na maandiko yanasema wakati ambapo itaweza kuinuka, itaweza kung'oa pembe tatu katika zile za kwanza. Kwa hivyo Danieli alionyeshwa mnyama wa nne ambaye alikuwa na pembe 10, lakini wakati ambapo serikali ya pembe mdogo ilipoinuka ikang'oa pembe tatu. Sasa pembe ndani ya Biblia maana yake nini? Danieli 7 soma mstari wake ni wa 24. Maandiko yanasemaje?
Inasema, na habari za zile pembe 10,
Maandiko yanasema na habari za zile pembe 10
katika ufalme huo wataondokea wafalme 10,
katika ufalme huo wa Roma, katika ufalme huo wa Roma wataondoka wafalme 10. Malizia andiko.
na mwingine ataondoka baada ya hao,
Lakini mwingine ataondoka baada ya hao. Kwa hivyo katika ufalme wa Roma ambao ni ufalme wa Uropa, maandiko yanasema ya kwamba kutakuwa na falme 10, lakini baada ya hizo falme 10, katikati hizo falme 10 kutaondoka ufalme mwingine ambao utakuwa namna gani? Soma.
naye atakuwa mbali na hawa kwanza,
Na maandiko yanasema huyo mfalme ambaye atainuka atakuwa mbali na wale wa kwanza. Malizia andiko.
naye atawashusha wafalme watatu
Hatimaye atawashusha wafalme.
watatu, naye
Malizia andiko.
Soma twende.
Inaendelea kusema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Na maandiko yanasema huyu atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye
naye ataazimu kubadili majira na sheria
ati naye ataazimu kubadili majira na sherehe, na wale ambao watampinga atawang'oa, atawang'oa mwalimu.
na sheria, atawang'oa kabisa.
Wale ambao watampinga atawang'oa. Kwa hivyo hizi ndizo mataifa ya Europa. Ya kwanza ni France, ya pili ni Italy, ya tatu ni Spain, ya nne inaitwa Portugal, ya tano inaitwa Germany, ya sita inaitwa Switzerland, na ya saba inaitwa England, na ya nane kuna hii inaitwa Ostrogoth, na ya tisa inaitwa Heruli, na ya 10 inaitwa Vandals. Lakini wakati ambapo hii serikali ya pembe mdogo ilipokuwa inainuka, hizi falme tatu leo haziko katika map, haziko katika map ya dunia, haziko katika ramani ya dunia. Kwa nini? Walipinga hii serikali ya pembe mdogo. Kwa hivyo zamani zilikuwa zinaitwa Ten Barbarian, lakini wakati ambapo Ostrogoth, Heruli na Vandals walipopinga hii serikali ambayo ni serikali ya pembe mdogo ambayo iliinuka Uropa, hizi falme tatu zikang'olewa. Kwa hivyo wakaondoa Ostrogoth, wakaondoa Heruli na wakaondoa inaitwa Vandals. Ndio maana leo kuna kitu ambacho kinaitwa G7. Zamani ilikuwa inaitwa 10 Barbarian, lakini baada ya hizi kuondolewa ikabaki saba, inaitwa G7 ambazo zinatawala zikiwa chini ya ufalme ambao ni ufalme wa Roma. Sasa angalia, je, hii pembe mdogo ni ufalme gani? Msomaji kitabu, twende kitabu ni kile, tuanzie pale Ufunuo. Ufunuo 13, sikiza vizuri. Ufunuo 13, sikiza mstari wake wa kwanza. Maana maandiko yanasema katika Danieli 7 mstari wake wa 25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Kwa hivyo hiyo pembe itakuwa inanena maneno kinyume cha Mungu wa mbinguni. Sasa sikiza kitu kingine ambayo atafanya. 13 anzia 6 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
13:6 Inasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Twende. Iseme. Maandiko yanasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kufanyaje?
na kulitukana jina lake
Eti na kulitukana jina la nani?
la Mungu na maskani yake na hao wakao juu mbinguni.
Malizia andiko. Na maskani ya Mungu, soma. Na hao wakao juu mbinguni. Kwa hivyo maandiko yanasema hiyo serikali itakapoinuka itafunua kinywa chake imtukane Mungu na kulitukana jina la Mungu na hao wakahao juu mbinguni. Je, itatukana Mungu kwa njia gani? Itatukana Mungu ama itakuwa inakufuru Mungu ama kutukana Mungu kwa njia gani? Ufunuo 13, msomaji, anzia mstari wake ni ule wa pili. Maandiko yanasemaje?
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema, na yule mnyama niliyemwona
Iseme. Maandiko yanasema vile vile Yohana wa Ufunuo akaonyeshwa mnyama, na huyo mnyama alionyeshwa nini?
alikuwa mfano wa chui,
Huyo mnyama alikuwa mfano wa chui, maana yake alikuwa na tabia za Wayunani, Greece, Grecian Empire. Huyo mnyama wa nne ambaye ni mnyama ambaye vile vile anasimamia ufalme wa pembe mdogo alikuwa na tabia za Wayunani. Alafu msomaji,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya ndubu,
na alikuwa na tabia za Medo Persia, maana yake ufalme wa Wamedi na Wajemi. Teremka na andiko.
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na alikuwa anazungumza kama Babeli ya zamani ya Nimrod. Teremka na andiko.
Yule njoka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Na maandiko yanasema katika vichwa vyake, anzia mstari wake na wa kwanza, inasemaje?
Inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Twende. Alikuwa na pembe 10 na vichwa 7, alafu
na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru,
ako na vilemba 10. Twende. Nini? Ati alikuwa na majina ya nini?
ya makufuru,
Ati huyo mnyama alikuwa na majina ya makofu.
ya makufuru.
Na maandiko yanasema pembe mdogo akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Kwa hivyo hii serikali ya pembe mdogo na serikali ya Ufunuo 13 ambayo ni serikali ya mnyama, hiyo ni serikali moja. Maandiko yanasema ya kwamba akafunua kinywa chake amtukane Mungu, na vile vile alikuwa na majina ya makufuru. Kwani kukufuru maana yake nini? Yohana 10, msomaji, soma mstari wake ni wa 33. Biblia inasemaje?
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema, inaendelea kusema, Wayahudi wakamjibu,
Barikiwe, inasemaje? Maandiko yanasema Wayahudi wakamjibu Yesu akamwambiaje?
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Wanamwambia Yesu kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
bali kwa kukufuru,
Kwani kukufuru maana yake nini? Twende.
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Kwa sababu wewe uliye mwanadamu.
wajifanya mwenyewe hu Mungu.
Kumbe mwanadamu wa kawaida Ya Mungu, maandiko yanasema anakufuru.
Anakufuru.
Kumbe hii ni serikali ambayo ni serikali iko na mwanadamu ambaye amejifanya sawa na Mungu, amejifanya Mungu duniani. Kwa hivyo maandiko yanasema hii serikali ilikuwa inakufuru, maana yake mwanadamu amejifanya sawa na Mungu, mwanadamu amejifanya kama Mungu wa mbinguni. Maana ya pili ya kukufuru ni gani? Msomaji, kitabu ni kile cha Marko 2, soma mstari wake ni ule wa 7, maandiko yanasemaje? Kwa hivyo maana ya kwanza ya kukufuru ni mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe, nijifanye Mungu, mimi nijifanye Mungu, wewe ujifanye Mungu. Maandiko yanasema utakuwa unakufuru. Kwa hivyo hii serikali ya pembe mdogo ilipoinuka ilijifanya sawa na Mungu, na ndio maana wakati hizi falme tatu Ostrogoth, Heruli na Vandals wakasema hapana, sisi hatuwezi kuabudu mwanadamu kama Mungu. Hizi zikang'olewa. Kwa hivyo zimebakia hizi. Leo tunakuja kuangalia zinatawaliwa na nani kama kiongozi wao. Soma andiko msomaji
Maandiko matakatifu yanasema, kitabu cha Marko 2:7.
kwa haraka mwalimu, twende.
Mbona huyu anasema hivi?
Maandiko yanasema mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Anakufuru. Twende.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Ati ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye nani?
Ndiye Mungu.
Kumbe hii serikali vile vile iko na mwanadamu ambaye anajidai kusamehe dhambi.
Dhambi.
Ndio maana maandiko yanasema alikuwa na majina ya makufuru. Kwa hivyo pia mwanadamu wa kawaida akijidai kusamehe dhambi, maandiko yanasema atakuwa anakufuru. Sikiliza maana nyingine ambayo mnyama huyu alikuwa anakufuru. Ufunuo 13, msemaji, soma mstari wake ni ule wa 6. Maandiko yanasemaje? Pia dhidi ya pembe hii ama dhidi ya ufalme huu, maandiko yanasemaje? Kwa haraka, twende
Maandiko matakatifu yanasema, akafunua kinywa chake amtukane Mungu
soma. Maandiko yanasema hii serikali ikafunua kinywa chake mtukane Mungu na kufanyaje?
na kulitukana jina lake
Kumbe vile vile hii pembe mdogo ilikuwa inatukana jina la nani?
la Mungu, la Mungu,
Ilikuwa inatukana jina la nani? Na tumeangalia kukufuru ni mwanadamu kujifanya sawa na Mungu.
la Mungu.
Kumbe vile vile ilikuwa inakufuru jina la Mungu. Kwani jina la Mungu ni gani? Yohana 17 anzia mstari wake wa kwanza alafu usome 11. Inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema, maneno haya yalisema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Soma. Maandiko yanasema kuna maneno ambayo Yesu aliweza kuyasema akainua macho yake kuelekea wapi?
mbinguni, mbinguni.
Ati kuelekea wapi? Akasemaje? 11 inasemaje?
Maandiko yanasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala Yesu alipoinua macho yake mbinguni akasema wala simo tena ulimwenguni. Yesu anaambia wanafunzi wake wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hao wanafunzi wangu na wacha ulimwenguni. Twende.
nami naja kwako.
Yesu anasema nami naja kwako.
Baba Mtakatifu,
Ati Yesu anasema anaenda mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu,
Yesu anasema anaenda mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu,
Yesu anasema anaenda mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Oh, kumbe hii ni serikali ya Baba Mtakatifu. Hii ni serikali ya Baba Mtakatifu ambaye amechukua jina la Mungu. Je, jina la Mungu Baba Mtakatifu, je, linafaa kuchukuliwa na mwanadamu kama vile ambavyo Papa wa Roma alivyochukua jina la Mungu? Yuko kule Vatican anasema ya kwamba yeye ndiye Baba Mtakatifu. Yeye ndiye Baba Mtakatifu. Isaya 48 soma 11 kwa haraka ndio tuangalie jina la Mungu la pili ni jina gani? Adamu mtumishi kwa haraka. Jina la pili la Mungu je, ni jina gani? Soma andiko inasemaje?
Isaya 48.
11
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema, kwa ajili ya nafsi yangu,
inasemaje? Mungu anasema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu, soma, nitatenda haya
kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, nitiwe unajisi jina langu, wala sitampa mwingine utukufu wangu,
wala. Kumbe Mungu anasema hatampa mwingine utukufu wa, kwa maana utukufu wa Mungu ni jina la Mungu.
wangu La Mungu
Kumbe Mungu anasema hawezi kumpatia mwanadamu jina la, hawezi kumpatia mwanadamu jina lake.
lake.
Lakini sikiza leo wanasemaje? Inaitwa Catechism ukurasa wa 51. Leo wamepinga Biblia, wako na kitabu chao ambacho kinaitwa Catechism, Katekithima. Sikiza katika kitabu chao wanasemaje? Soma ukurasa kule juu kwanza tuelewe ni kitabu gani. Inasemaje?
Inasema katekisimu ya maswali na majibu inatokana katekisimu ya Kanisa Katoliki,
Inatokana ukurasa wa 51. Kwa hivyo ni kitabu cha Kanisa Katoliki. Sasa sikiza, hawa wanasema Baba Mtakatifu ni nani? Maana maandiko yametuambia Baba Mtakatifu yuko mbinguni, na Yesu alipopaa mbinguni alienda kwa Baba Mtakatifu. Ukurasa wa 51. Hao nao wanasemaje? Soma
ukurasa wa 50, chapta yake ni ile ya 103.
na Soma.
Baba Mtakatifu ni nani?
Hawa wanauliza Baba Mtakatifu ni nani?
Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka ya Mtakatifu Mtume Petero, ni askofu wa Roma,
Soma. Ati wanasema Baba Mtakatifu ni askofu.
Wa Roma.
Ati wanasema Baba Mtakatifu yuko wapi?
Ni askofu wa Roma,
Ati wanasema Baba Mtakatifu ni askofu wa Kumbe kulingana wao Baba Mtakatifu yuko wapi?
wa Roma. Roma.
Yuko Roma, yuko Roma. Lakini maandiko yanasema Baba Mtakatifu yuko mbinguni. Rudia 17:11. Kwa hivyo hawa wanasema Baba Mtakatifu yuko Roma. Kwa hivyo leo kuna mwanadamu duniani amejifanya sawa na Mungu, amejifanya sawa na Mungu na anataka kuabudiwa kama vile ambavyo Mungu anaabudiwa. Maana yake kuna tabia za Medo Persia. Maana mfalme Dario ndiye aliweza kupiga marufuku akasema hakuna Mungu ambaye anafaa kuabudiwa isipokuwa mimi, mfalme Dario, kwa muda wa siku 30. Vile vile historia hiyo inajirudia katika kipindi cha mwisho katika ufalme wa Roma. Uko na mwanadamu ambaye yuko duniani anatawala wafalme wa dunia. Tunakuja kuangalia anatawala wafalme wa dunia. Tunakuja kuangalia kwa nini Trump aseme ya kwamba wale ambao wako na virusi vya ukimwi hakuna dawa tena watapata. Kwa nini? Tunakuja kuangalia ni ajenda gani ambazo ziko nyuma ambazo wanahitajika wakubaliane nazo. Kwa nini Trump leo anasema ya kwamba misaada, hakuna misaada yoyote ambayo anapeana hata Kenya? Kwa nini? Kwani kuna vitu ambavyo Wakenya wanahitajika waweze kukubaliana nazo. Na Trump sio yeye anasema, tutaangalia kwamba kuna yule ambaye ni kiongozi wa dunia. Hata rais wenu alikuwa huko juzi, wakati ambapo kulikuwa na maandamano ya Gen Z, sufuria kwa kichwa na pani kwa kichwa, alikuwa ametoka huko. Tutaangalia kuna yule ambaye anatawala dunia, na maandiko yanasema ya kwamba amejiweka sawa na Mungu, amejiweka sawa na Mungu. Soma andiko msomaji, inasemaje?
Yohana 17:11.
17:11 inasemaje?
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Maandiko yanasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni,
lakini Yesu anasema wanafunzi wangu na waache ulimwenguni. Twende.
nami naja kwako.
Yesu anasema nami naja kwako.
Baba Mtakatifu,
Kumbe Yesu anasema anaenda mbinguni kwa nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Na duniani leo kuna nani? Leo kuna mwanadamu ambaye anaitwa Baba Mtakatifu, na katika kitabu chao wametuambia kwamba huyu Baba Mtakatifu yuko Roma kule Vatican. Wathesalonike wa pili 2, msomaji, mstari wake ni wa 3. Wakati ambapo historia ya ulimwengu inakuja kufungwa, maandiko yanasema kuna mtu wa kuasi ambaye anahitajika aweze kufunuliwa, maana atabeba wafalme wa dunia na atabeba madhehebu yote katika kipindi ambacho ni kipindi cha mwisho. Sikiza vizuri, Wathesalonike wa pili 2 soma 3 inasemaje?
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Maandiko yanasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote. Kwa nini?
maana haiji
Maana siku ya mwisho haiji.
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Yaani usipokuja kwanza ule ukengeufu, yaani watu ambao walikuwa wamesimama wataanguka kwanza. Malizia andiko.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Kwa hivyo kuna mtu wanene, eti kuna mtu wanene.
wa kuasi, wa kuasi,
Maana kuna watu ambao wangesema unajua hao huwa wanahubiri watu. Sasa sikiza, maandiko yanasema kuna mtu wa kuasi ambaye anahitajika watu waweze kumwelewa, maana huyo mtu wa kuasi atapoteza wengi watakaokubaliana na ajenda zake. Malizia andiko msomaji.
mwana wa uharibifu,
Huyu anaitwa mwana wa uharibifu. Soma.
yule mpingamizi, mpingamizi, mpingamizi.
Ati anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Amekupinga wewe?
Hapana,
Hajanipinga pia mimi. Anaitwa mpinga Kristo.
Kristo
Anaitwa mpinga Kristo. Kwa hivyo maandiko yanasema ni yule mpingamizi ajinuae.
ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
Soma. Twende. Eti hata yeye mwenyewe kuketi katika, kumbe mpinga Kristo ameketi katika, mpinga Kristo ameketi katika hekalu la Mungu, yuko kule Vatican.
hekalu la Mungu, hekalu la Mungu,
Kwa hivyo mpinga Kristo, maandiko yanasema ameketi katika hekalu la Mungu, akifanyaje?
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu,
Eti akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye nani?
ndiye Mungu
Ndio maana amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu, maana anajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye Ndiye Mungu.
mtakatifu.
Sikiliza maandiko, angalia Yohana naye akaonyeshwa nini? Ufunuo 13, sikiliza mstari wake na kwanza. Yohana vile vile aliweza kuonyeshwa kuhusiana na serikali hii ambayo ni serikali ya Roma, serikali ya mpinga Kristo itakayoinuka duniani katika ufalme wa nne ambao ni ufalme wa Roma. Akaonyeshwa itakuwa ni serikali ya aina gani? Angalia Ufunuo 13 anzia 1, inasemaje?
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Yohana naye akaonyeshwa mnyama akitoka katika bahari. Twende.
mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Alikuwa na zile pembe 10 na vichwa 7, alafu
na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
na juu ya pembe zake ana vilemba 10, alafu
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
na juu ya vichwa vyake alikuwa na majina ya makufuru.
Makufuru.
Teremka na andiko.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Alikuwa mfano wa chui. Teremka.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Na alikuwa na tabia za mendo pasi. Soma.
na kichwa chake kama kichwa cha simba.
Na alikuwa vile vile anazungumza kama kinywa chake, kinywa chake sio kichwa, kinywa chake kama kinywa cha simba. Barikiwa mwalimu. Teremka.
Yule njoka akampa nguvu zake, Akampa nguvu zake.
Eti yule joka akafanyaje? Angalia, huyu sio mnyama vile vile wa kawaida. Danieli 7 asoma mstari wake ni 23. Ndio tukuje kuangalia vile ambavyo shetani amepeana ajenda zake za mwisho na nguvu zake na kiti chake cha enzi kwa mnyama ama kwa serikali ya mwisho kutawala dunia. Maana shetani alijua ya kwamba nikikuja ama akikuja akisema mimi ndio shetani, niabuduni, mimi ndio shetani, mnafaa kuniabudu, hakuna mwanadamu ambaye atamwabudu. Kwa hivyo shetani akapanga ufalme fulani, akapanga shetani akapanga kucheza karate ya mwisho kupitia mnyama wa Ufunuo 13. Sasa sikiza, soma andiko inasemaje?
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne Kumbe vile vile huyo mnyama maana yake huyo mnyama maana yake ufalme.
Ufalme.
Sasa sikiza, maandiko yanasema huu ni ufalme wa aina gani? Ufunuo 13, soma mstari wake na wa pili, teremka wa tatu, teremka mpaka wa sita. Inasemaje?
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Twende. Soma. Kile kinywa chake kama kinywa cha simba. Tumeangalia ni ufalme wa Babeli. Twende.
Yule njoka akampa nguvu zake,
Lakini yule joka shetani akampa nguvu zake
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi,
na kiti chake cha enzi na uwezo Kumbe huyu mnyama amepewa nguvu na nani?
mwingi. Na njoka shetani.
Amepewa uwezo na nani?
Na njoka.
Amepewa kiti na nani?
Njoka.
Shetani amepeana kiti chake hapo na uwezo wake mwingi na nguvu zake. Maana alijua nikikuja ama akikuja akisema mimi ndio shetani, hakuna mwanadamu ambaye atakubali kumwabudu. Lakini sikiza, maandiko yanasema yule joka akampa nguvu zake na uwezo mwingi na kiti chake cha enzi. Malizia andiko msomaji.
Maandiko yanaendelea kusema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, Na inaendelea kusema, Na pigo lake la mauti likapona.
Iseme, kana na pigo. Soma. Soma.
Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Maandiko yanasema dunia yote ikawa imemstaajabia mnyama huyu. Maana yake ni mnyama ambaye atakonka, atakuwa anatawala dunia nzima. Maandiko yanasema dunia yote itamstaajabia mnyama huyo. Alafu
wakamsujudu yule njoka.
Eti watafanyaje?
Wakamsujudu yule njoka.
Eti watafanyaje?
Wakamsujudu yule njoka.
Kumbe huyo mnyama anapeleka watu katika ibada ya kumwabudu shetani.
Shetani.
Watu watakuwa ndani ya makanisa, lakini watu watamwabudu joka shetani. Lakini sikiza maonyo ya kipindi ambacho ni kipindi cha mwisho. Ndio maana tuliangalia mwimbaji wa kiroho anasema mushemanio shaitani na andu ake nĩ macemanĩtie mũciĩ mũnene, meciria ũrĩa mekũnina kanitha, magĩtua mawatho na kũhĩtũkio, andũ nĩ marekererio kanitha, mabatithio na maigĩrĩrwo moko, ona makonoka marekererio, no matikarekererio merire. Na arĩa matikwenda kũthiĩ kanitha, mũkamera thomi nĩ tagũrũki, mũmaungũrĩrie nyumba cia ikeno, nyumba cia ikeno kwa vikombe wajazwe huko. Kwa hivyo hawatakuwa wanajua vile ambavyo historia ulimwengu inakuja kufungwa, maana watazama katika anasa za kidunia, na shetani naye ataweka kiti chake ndani ya kanisa, watu wabatizwe na wengine wawekelewe mikono, wakuwa wazee na deacons wa kanisa.
Hata wanaimba wimbo wengine bila kujua.
E gani?
Johana nĩonire
Nire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nonire kĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere kĩringwaringwa rĩa gĩkuũ,
Na ningĩ kaĩrĩ nĩonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye.
Sikiza, yaani wale ambao watakuwa ni wajanja ndio watatambua kile ambacho tunafundisha, ndio watatambua.
Kĩrathimo na roho wa gũkũrania makũranagia ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrwo tuonia wega.
Ni alama na roho wa makuranagia ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrwo. Menye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani.
Ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani.
Simamia pale mwalimu. Kwa hivyo shetani ameinvent ama ameibua njia nyingi ambazo ni za kwenda kwake. Kwa hivyo wewe angalia njia ambayo unaenda nayo, angalia vizuri, maana shetani ameshaingia ndani ya kanisa na akaweka kiti chake pale, akaweka kiti chake pale, na shetani anataka kuabudiwa katika kipindi ambacho ni kipindi cha mwisho cha kutawala dunia. Ufunuo 13 soma 4 kwa haraka, inasemaje?
Maandiko matakatifu yanasema wakamsujudu yule njoka
Barikiwa. Maandiko yanasema wanadamu kupitia mnyama huyu watamwabudu joka shetani. Kwa nini?
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Soma.
Nao wakasujudu yule mnyama
Watu wakamsujudia mnyama wakisemaje?
wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Wakisema, ni nani afanana na mnyama huyu? Twende
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
tena, ni nani awezaye kufanya vita naye? Soma.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Ya nini? Soma.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Twende.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina la Mungu eti na maskani ya nani?
na kulitukana jina lake na maskani yake ya Mungu
Kumbe tumeangalia huyo mnyama vile vile ametukana jina la Mungu, akajiita Baba Mtakatifu.
la Mungu.
Baba Mtakatifu ni jina la Mungu, hilo ni jina la kwanza. Psalms 111 verses number 9. Sikiza, jina la Mungu la pili ni jina gani ambalo mwanadamu, nataka Kiingereza King James, mtumishi nilikwambia King James Version, Psalms 111 verses number 9. Sikiza, jina la Mungu la pili ni jina gani? Jina la Mungu la pili je, ni jina la aina gani? La kwanza ni Baba Mtakatifu, na hakuna mwanadamu ambaye anafaa kujiita jina hilo. Sikiza, jina la pili la Mungu ni jina gani ambalo wale ambao watakuwa katika system hii ambayo ni system ya mpinga Kristo, vile vile watasaidia mpinga Kristo kumpinga Mungu kwa njia pia ya kukufuru Mungu. Kwani jina la Mungu la pili ni jina gani? Soma andiko inasema,
Inasema, he sent redemption into his people.
Maandiko inasema Mungu ametuma ukombozi kwa watu wake. Soma.
He had commanded his covenant forever.
Mungu ameagiza agano lake lidumu hata milele. Tuende.
Holy and reverend.
Ati holy and Kumbe jina la kwanza la Mungu ni gani?
Holy and reverend. Holy Reverend.
La pili, La kwanza, la pili, La kwanza, la pili, Lakini leo makanisani utakuta mtu anaitwa Reverend Geto Anaitwa Reverend Gitonga, Reverend Mwenda, Reverend Kawira, Reverend.
Holy Reverend. Holy Reverend. Gitonga. Reverend Kawira.
Sikiza, hilo ni jina la Mungu, hilo ni jina la Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye anafaa kuitwa jina la Mungu. Na kama kanisa lako kuna kiongozi wa kanisa anaitwa Reverend, ujue Reverend Gitonga, ujue hiyo ni maana yake Mungu Gitonga, maana hilo ni jina la Mungu. Mungu anasema ya kwamba hilo ni jina lake. Rudia msomaji, King James Version, Zaburi 111 mstari wake wa 9. Ni Biblia ndio inasema, sio sisi. Soma.
He sent redemption into his people.
Maandiko yanasema Mungu ametuma ukombozi kwa watu wake.
He had commanded his covenant forever.
Mungu ameagiza agano lake lidumu hata milele. Twende.
Holy and reverend.
Ati holy and Yes.
Reverend. His name.
Is his name. Maandiko yanasema hilo ni jina la Mungu, kwani katika kanisa la Mungu ni vipawa gani, ni majina gani ambayo yamepeana na pia ni vipawa? Waefeso 4 soma mstari wake wa 11. Maana Reverend hilo ni jina la Mungu, lakini leo utakuta kibao imewekwa Reverend Mr. and Mrs., yaani Mungu mwanaume na Mungu mwanamke. Angalia hivyo, watu wameasi Biblia, watu wameasi Biblia, watu wameondokea mafundisho ya kweli, wamejiunga na serikali ya mpinga Kristo, watu wakajifanya sawa na Mungu katika makanisa. Sikiza maandiko, maandiko yanasemaje?
Inasema alitoa wengine kuwa mitume.
Maandiko yanasema kanisa la Mungu alitoa wa kwanza kuwa Kumbe wa kwanza wanaitwa yaani apostles.
mitume. mitume,
Wa pili
Inaendelea kusema,
Waefeso 4:11 inasemaje?
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Alitoa wengine, wa kwanza ni mitume,
na wengine kuwa manabii,
wa pili wanaitwa prophet, manabii, soma,
na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wainjilisti, maana yake evangelist,
na wengine kuwa wachungaji,
na wengine kuwa wachungaji, na wengine ete
na walimu, na walimu, na walimu.
Hebu soma Kiingereza ndio tusikie, maana mimi sijasikia reverend hapo. Hakuna reverend hapo. Kwa hivyo wa kwanza Mungu alitoa ni apostles, wa pili wanaitwa evangelist, wa nne wanaitwa prophet.
Inasema,
Soma inasemaje?
and he give some apostles,
Kwa kwanza katika kanisa la Mungu wenye wanafaa kuwa katika kanisa la Kristo, wa kwanza wanaitwa apostles. Soma.
and some prophets,
Wa pili wanaitwa prophet,
and some evangelists,
watatu wanaitwa evangelist, wanne wengine ni pastors, watano reverend.
and some pastors, and teachers.
Kuna reverend hapo?
Hapana, na hakuna mtakatifu.
Oh. Kumbe hakuna reverend hapo. Hakuna reverend hapo na hakuna baba mtakatifu.
Mtakatifu,
Hakuna baba mtakatifu. Kwa hivyo leo ukisikia mwanadamu anaitwa reverend, ujue huyo amejiweka sawa na Mungu, maana jina reverend ni jina la Mungu. Mungu anasema ya kwamba jina langu ni mtakatifu na reverend, hilo ni jina la Mungu. Kwa hivyo ukisikia mwanadamu leo anaitwa reverend fulani, ujue huyo anaitwa Mungu fulani. Kama ni reverend Mwenda, ni Mungu Mwenda.
Reverend, yani wa kuogopwa.
Sasa angalia wewe, huyu mnyama ambaye ni mnyama wa nne ni mnyama ambaye shetani atakuwa anaabudu, shetani atakuwa anaabudiwa nyuma ya pazia kupitia system hiyo ambayo ni system ya Roma, system ya pembe mdogo, system ambayo inaongozwa na Baba Mtakatifu. Ufunuo 13, soma mstari wake msemaji ni wa 8. Maandiko yanasemaje? Soma.
Na watu wote wakao juu ya nchi,
Maandiko yanasema na watu wote wakao juu ya eti na watu wote wakao juu ya, si hao watu wa Morigeni, hao watu wa Morigeni wako mbinguni ama ni duniani?
ya nchi, ya nchi, Duniani,
Muko duniani, ndio maana mnahubiriwa. Maandiko yanasema watu wote wakao juu ya nchi watafanyaje?
watamsujudu, watamsujudu, watamsujudu
Eti watafanyaje? Eti watafanyaje? Maandiko yanasema watu wote ambao wako duniani watamsujudu kila.
kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo aliyechinjwa tangu kuwako misingi ya dunia.
Soma. Twende.
Mtu akiwa na sikio na asikie.
Maandiko yanasema mtu akiwa na sikio na asikie. Kwa hivyo wale ambao watakosa kuelewa mafundisho ya kweli wataingia katika ibada ya kumwabudu huyo mnyama, wengine wakijua na wengine wakati ambapo hawajui. Ndio maana kuna umuhimu wa watu waweze kuelewa na mafundisho haya, watu waweze kuelewa na ujumbe wa kizazi chetu ambao ni ujumbe wa mwisho. Ndio maana Mungu akatuma ujumbe wa mwisho, Ufunuo 14 msomaji, mstari wake ni wa 9, wa kuonya watu wasije wakaingia katika ibada ya mnyama, maana mnyama huyu atakonga dunia. Mnyama huyu ambaye ni pembe mdogo, serikali ya pembe mdogo ambayo iko kule Europa, iko Vatican, itakonga dunia. Na maandiko nasema watu wataingia katika ibada ya uongo kupitia system hiyo, maana itaondoa ukweli, itaondoa watu katika mafundisho ya kweli ya Biblia. Maandiko yanasemaje?
Inaendelea kusema, na mwingine malaika watatu wakawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awe yeyote akimsujudu yule mnyama
Soma. Akisemaje? Maandiko yanasema malaika watatu akafuata akisema, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana Kondoo.
au soma iliyo soma, twende mbele na mbele, simamia pale. Kwa hivyo maandiko yanasema wote ambao wataingia katika ibada ya mnyama na sanamu yake, au kupokea chapa ya mnyama au hesabu ya jina lake, maandiko yanasema watapigwa na mapigo 7, hasira ya Mungu ya mwisho. Je, hasira ya Mungu ya mwisho ambayo ni ghadhabu ya Mungu ni gani? Ufunuo 15, msomaji soma mstari wake ni wa kwanza. Maana Mungu ameonya watu wasije wakaingia katika ibada ya kumwabudu huyu mnyama, ama katika system ya Roma. Watu wanahitajika wajitenge naye, system ya Roma ya kipapa. Maana system ya Roma ilitawaliwa katika phase mbili. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Pagan Rome, ambayo ilikuwa inaongozwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Kaisar. Inaitwa Pagan Rome ambayo ilikuwa inatawala pia katika kipindi cha Yesu. Lakini Roma ya mwisho kutawala dunia inaitwa Papal Rome, yani Roma ya kipapa ambayo inafananishwa pia Na mpembe mdogo na mnyama wa Ufunuo 13 vile vile. Soma andiko msomaji, inasemaje?
Maandiko yanasema Ufunuo 15:1, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
Soma. Ambayo soma. Malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho.
Maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia
Kumbe ghadhabu ya Mungu maana yake mapigo saba ya mwisho.
Ya mwisho
Kumbe kuna mapigo saba yanakuja kumwagwa dunia Kuna mapigo saba yanakuja kumwagwa katika hii dunia kama huna habari, na tutaangalia mapigo saba ambayo yanakuja kumwagwa.
duniani.
Maana ya mapigo saba yatakuwa ni kama surprise, ambayo ita surprise wafalme wa dunia na watu ambao watakuwa katika ibada za uongo na katika system ya huyu mnyama ambaye ni mnyama wa Ufunuo 13. Maandiko nasema watapigwa na mapigo saba na mbinguni hawawezi kuingia. Ni sawa na mapigo yale ambayo ni mapigo 10 yaliyomwagwa Misri, ili kwamba ambao Mungu alimwaga Misri ili kwamba aweze kuokoa wana wa Israeli. Kwa hivyo hayo mapigo saba yatakuwa ni mapigo saba ya mwisho ambayo Mungu atamwaga ili aweze kuokoa wateule wake, kuondoa katika ulimwengu huu. Na baadaye maandiko yanasema hii dunia itakunjwa kama karatasi, itakunjwa kama karatasi. Kwa hivyo sikiza vizuri, kuna ujumbe wa mwisho duniani ambao mimi na wewe tunafaa tuweze kukubali na tukubali Kristo katika maisha yetu ili tuweze kuokolewa. Kitabu cha Mathayo 20, msomaji, mstari wake ni ule wa 14. Mathayo 24, soma mstari wake ni wa 14. Na niambiwe ni saa ngapi?
Inasema tena habari njema ya ufalme
Maandiko yanasema tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
yaani itahubiriwa katika ulimwengu wote
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo kuna habari njema za ufalme wa mbinguni ambazo zinahitajika zihubiriwe katika ulimwengu wote, na maandiko yanasema baada ya hizo habari, maandiko yanasema ndipo mwisho utakapokuja. Kwa nini mwisho ukuje? Danieli 8 soma mstari wake ni 23. Kwa nini mwisho ukuja kwa dunia? Sikiza mpendwa, maandiko yanasema system hii itafanyaje? Danieli 8 soma mstari wake ni 23. Inasemaje?
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema, Danieli 8 Inasema, na wakati wa mwisho ufalme wao
Twende 23 mwalimu. Maandiko yanasema na wakati wa mwisho ufalme wao
wakosao watakapotimia,
wako sawa watakapotimia,
mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo
atafanyaje? Ama ufalme afahamuye mafumbo tena ako na uso mkali atafanyaje?
atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
Atasimama. Twende. Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Lakini sio kwa uwezo wake mwenyewe. Kwa hivyo hiyo serikali ya mwisho haitakuwa na uwezo wake mwenyewe, maana yake maandiko yanasema imepewa uwezo na joka shetani. Danieli 8 soma 21 inasemaje?
Inasema, inaendelea kusema, na yule beberu mwenye manyoya mengi.
Twende. Nataka hapo 22 inasemaje?
Inasema,
Naye ataangusha kweli mpaka chini. Inasemaje?
Inaendelea kusema tena katika 24,
Soma tu, inasemaje? Soma 24, barikiwe. Inasemaje?
Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu,
Kwa nini? Ati maandiko yanasema ataharibu kiasi cha kustaajabisha ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu.
watu,
Kwa nini?
Na kufanikiwa na kutenda apendavyo.
Na kupenda apendavyo. Kwa hivyo maandiko yanasema system hiyo itaharibu pia imani ya watu, itaharibu imani ya kweli ya Biblia. Ndio maana amejiita Baba Mtakatifu. Tumeangalia Baba Mtakatifu yuko mbinguni, lakini Wakatoliki katika kitabu chao wanasema Baba Mtakatifu yuko Roma, na ndio maana leo kuna kiongozi wa kanisa anaitwa Pope Francis. Maandiko yanasema huyu anakufuru, na hiyo ni kujiweka sawa na Mungu na si mapenzi ya Mungu, bali amepewa nguvu na joka shetani, amepewa nguvu na joka shetani, na kiti chake amepewa na shetani, na uwezo wake amepewa na shetani. Na thibitisho ni hii leo, ukienda Vatican, angalia makao makuu hapa, ndio makao makuu, imetengenezwa kwa ishara ya nyoka. Hapa ukienda Vatican kuna hii jicho hii na kuna ingine, alafu hapa kuna mdomo. Na viongozi wote wa dini na viongozi wa serikali, wakati ambapo unasikia sijui kiongozi fulani, viongozi wote wameitwa Vatican, huwa wanakusanyika hapa hapa, huwa wanakusanyika hapa 12:16. Sawa, barikiwa. Angalia, ukienda Hapo ukiangalia Vatican kuko hivi, kuko hivi, kuna jicho moja, kuna jicho lingine, alafu yeye anahutubia watu akiwa hapa, alafu hapa kuna mdomo. Angalia Ufunuo 12, soma mstari wake ni wa 9. Hapa ndio viongozi wote wa dini, hapa ndio viongozi wote wa dini wanatoka, wakiitwa mkutano wanakusanyika hapa. Viongozi wote wa serikali wakiitwa mkutano wanakusanyika hapa. Kwa nini? Ufunuo 12:9 inasemaje?
Yule nyoka akatupwa,
Ati maandiko yanasema ni ishara ya joka ambaye alifanyaje?
alitupwa yule mkubwa
Alafu maandiko yanasema huyo joka ni yule mkubwa. Soma.
nyoka wa zamani, wa zamani, wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani.
Ati anaitwa nyoka wa, ati anaitwa nyoka wa aitwaye. Kumbe hii inaashiria kwamba wafalme wa dunia na viongozi wa kidini ambao wanaridhia system ya papacy wote wako chini ya bendera ya joka shetani, na huyu ndiye mouthpiece ya shetani. Ndio maana kuja kuonyesha saa hii duniani leo kuna kikundi ambacho kinaitwa Jesuit, kinatawala dunia, kinatawala dunia kigizagiza, na watu hawana habari. Ndio maana huyu ndiye alikuwa wa kwanza kusema homosexual is not a crime, yaani mwanaume na nitawekea taarifa hapa, msiseme ni maneno yangu. Alisema homosexual is not a crime. Alafu Marekani ikapitisha ushoga, wanaume na wanaume waoane, maana mzee alikuwa amesema juzi katika kipindi cha 20, ilikuwa ni 2013 I think. Huyu rais ambaye alikuwa anaitwa Obama akakuja Kenya na akasema wanaume na wanaume waoane. Hata sisi Marekani wanaume na wanaume wanaoana. Rais ambaye alikuwa anatawala ambaye alitoka huyu Mkikuyu akakataa, ni Mjaluo sijui, akakataa. Angalia, baada ya huyo kukataa, baada ya kukataa Obama wakati ambapo alikuja, ndio mzee mwenyewe akakuja. Ilikuwa ni 2016 nadhani, ndio mzee mwenyewe na yeye akakuja. Wakati mzee alikuja na yeye akasema akaambiwa sasa, wacha tusubiri kidogo, tutafanya baba, tutafanya, wacha tusubiri kidogo. Juzi juzi leo, juzi juzi, wakati ambapo mataifa mengine yamepitisha ushoga, yamepitisha ushoga, mke ambaye anaitwa mke wa Biden akatumwa Kenya, akatumwa Kenya, akaambiwa wewe, hebu enda uongee na hao wa Kenya, alafu uongee na huyo rais pamoja na hao majaji, uambie kwamba lazima wakubali sheria ya mzee kama wanataka kupata faida, kama wanataka kupata mikopo kutoka Marekani, lazima wakubaliane na ajenda za bosi wetu, maana sisi ndio tunatumika ili kwamba tuweze kupeana misaada kwa dunia. Kwa hivyo akakuja akazungumza na rais wetu na akazungumza na majaji. Baadaye ndio Martha Koome akapitisha ya kwamba mwanaume na mwanaume waoane, wanawake na waoane, wanawake waoane. Ikatangazwa rasmi kwa taarifa ya Citizen. Angalia, ikatangazwa kwa taarifa ya Citizen. Ndio huyu mwingine huyu ambaye ni kiongozi mwenye anatawala saa hii akaulizwa kwa nini tumepitisha ushoga, anasema sio mimi. Akapigiwa simu akaambiwa kwa nini unakaa na majaji, akanyamaza. Kwa hivyo hiyo imenyamaziwa mpaka sasa. Leo ukienda Nairobi, ukienda Mombasa, utakuta wanaume na wanaume wameoa wengine, na nitakuonyesha hata viongozi wa dini wanashikanisha harusi za ushoga, maana wako chini ya huyu mfalme ambaye anatumiwa na shetani kuleta ajenda za mwisho usodoma duniani. Na Mungu akasemaje tunapomalizia? Nimeambiwa tuko na dakika 10. Luka 17, soma mstari wake msomaji, ni ule wa 26. Luka 17, angalia, imetengenezwa kwa ishara ya nyoka. Angalia, imetengenezwa kwa ishara ya nyoka. Kwa hivyo shetani ameingia kwa kanisa na ameweka kiti chake katika kanisa na watu hawana habari. Angalia, hii ni misa. Hii ni misa, anasindikizwa huyo mzee mwenye kuheshimiwa, anasindikizwa. Hebu weka, ndio huyo. Na utakuja kuangalia hiyo. Hii ilikuwa inatumika na waganga wa zamani, waganga wa zamani. Yaani Yesu, yaani ni Yesu ambaye ako hivi, alafu huyo Yesu amefungwa napi pampers. Wewe uliona wapi Yesu amefungwa napi pampers, tena amevalishwa pampers? Angalia, huyo ni Yesu wa uongo. Unapoangalia katika Isaya 53 inasema Yesu wa Biblia alikufa kifo cha aibu, hakuwa amefungwa napi diaper, hakuna. Huyu ni Yesu wa uongo. Na leo unaona watu pia wamemweka kwa gari, mtu akipiga kona karibu Yesu atokee kwa dirisha. Wengine wameweka kwa shingo zao, alafu mzee, kijana ama mama akienda kulala Yeye anatoa ka Yesu anakaweka hapo kwa meza. Yeye anajifunika na blanketi. Kale ka Yesu kanakaa hapo.
Ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu tutakuja kuangalia hawa ndio wenye kuleta. Alafu tena akienda bafu bado tu anatoa Yesu anaacha pale. Hapo kwa Yesu akaogangi. Yeye anaenda bafu anaoga, alafu tena anakuja anakachukua anakaweka kwa shingo. Bado anasema ni Yesu. Alafu akikakaa anachukua hiyo rosary anaanza kuhesabu akiomba. Unaona? Kwa hivyo hawa maandiko yanasema wataharibu kiasi cha kustajabisha watu. Sasa angalia. Angalia, angalia. Nataka tuweze kuona kitu fulani napomaliza. Ongeza volume. Huyu ndiye anayetawala wafalme wa dunia katika kipindi cha mwisho. Wafalme, marais wote wa dunia wako chini yake, na nitakuonyesha. Hakuna mtu ambaye angeruhusiwa kuwa kiongozi kama anapingana yeye. Wewe, Magufuli si alimpinga? Ako wapi sasa hivi? Magufuli wa Tanzania ako wapi? Ako chini, futi 6 chini. Samia mwanamke, maana wanawake wakiambiwa ni ndio ndio. Huyo akasema hakuna kitu kama corona. Corona sitakubali wa Tanzania wakufe. Nyinyi kuleni vitu ambavyo ni machungwa, vitu za kawaida, vitu za kienyeji. Hakuna magonjwa ambayo yataweza kuwashika. Wakati ambapo huyu alifahamu ya kwamba huyu anafunua ajenda zake, anafunua ajenda za Roma, wakamuua. Gaddafi sasa kwa wapi? Walimuua. Gaddafi aliuawa. Kuna kitu nataka uweze kuangalia. Tutaangalia pia kwa Wafalme wa Pili 23:5. Maandiko yanasema hii ni ibada. Angalia kwa hiyo nguo yake. Nataka uone nyoka bado. Ishara ya joka. Angalia. Angalia. Hiyo ni video. Hii hata ukienda Hague tunatoa tu. Unaona? Kwa hivyo ukienda Vatican imetengenezwa kwa ishara ya nyoka. Mavazi yake yenyewe ni ishara ya nyoka, ndio hiyo. Imeanzia huku ikipanda. Na maandiko yanasema joka ni shetani, joka ni shetani. Angalia. Angalia, inaitwa system ya mpinga Kristo, system ya mpinga Kristo. Ninapomaliza wacha nimalize na hii video. Angalia hapa. Hapo anasema katika kitabu ambacho kinaitwa The Catholic National, July 1885. Wanasema hivi: the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ hidden and a veil of flesh. Yaani unasema Papa si ya kwamba ni mwakilishi wa Yesu peke yake, bali huyu ni Yesu ambaye amefunikwa na nyama. Kwa hivyo watu wakiona Papa wanaona Yesu, wanaona Yesu. Natakuja kuangalia kuna wale ambao leo walikuwa wamekabidhiwa ujumbe wa malaika watatu, lakini leo wanaambiwa msihubiri mambo ya mnyama, msihubiri mambo mtumishi, shinda gani? Si umpunguze hapa, ni hapa, si huko. Leo wanaambiwa msihubiri mambo ya wanyama. Leo msihubiri mambo ya wanyama, hubirini Yesu. Hubirini nani? Hubirini Yesu. Tutakuja kuangalia utahubiri Yesu gani wakati uko katika ibada ya mnyama, ibada ya mpinga Kristo kwa njia gani? Kwa hivyo lazima huyu mtu wa kuasi aweze kufunuliwa. Na ndio maana wengi leo wale ambao walikuwa wamekabidhiwa ujumbe wa malaika watatu, tutakuja kuona tu wanaambiwa msihubiri mambo ya mnyama, hawahubiri. Wakiweka crusade wanafundisha stewardship, afya, alafu tena wanafundisha familia. Unaona? Kwa hivyo haya hayafundishwi. Na huyu maandiko anasema ya kwamba atakamata dunia katika kipindi cha mwisho. Nilisema andiko.
Luka 17.
Wacha tuangalie video ya mwisho hii kwa sababu ya muda. Pandisha mtumishi. Angalia. Nataka tuone hii ya mwisho ndio tuweze kufunga kesho. Sauti.
Pope Francis. He's one of the most protected men on the planet. The elite Swiss guards always.
Sikiza vizuri, the most protected man in the world. Yeye ndiye anatawala dunia. Sikiza vizuri. Ongeza. Ai.
Pope Francis. He's one of the most protected men on the planet. The elite Swiss guards always on hand to ensure he's out of harm's way.
Wacha.
And come 25th of November, when he lands in Kenya, security will be top on the agenda of those charged with facilitating his visit.
In Kenya, the security.
For starters, the city will be teeming with security officers, securing the routes he will use, the venues, and controlling throngs of worshippers and pilgrims expected to flood Nairobi.
10,000 police officers will be deployed
Wewe ni nabii gani ndani ya Biblia ambaye aliweza kufanyaje, msomaji, kulindwa na 10,000 of police? Nani? Ni Yesu alilindwa na flying squad kipindi chake. Wewe ni Yohana ndiye alilindwa na polisi kipindi chake. Kwa hivyo ukiona nabii yoyote ambaye analindwa na polisi wa kawaida wakati ambapo wanaenda kuhubiri, hao ndio wanatulinda wasiweze kutuangamiza. Lakini katika masuala ya imani, yani vile ninahubiri hapa, kuna bodyguard nyuma yangu wananilinda. Angalia, hayo ni makufuru. Msomaji, kitabu cha Zaburi 34 soma 7 kwa haraka. Zaburi 34 mstari wake wa 7. Angalia, huyu analindwa kama rais vile ambavyo analindwa.
Inasema
Soma andiko, inasemaje?
malaika wa Bwana hufanya kituo
Maandiko yanasema malaika wa Bwana hufanya kituo
akiwasungukia wamchao na kuwaokoa,
eti wakiwazungukia wamchao na kufanyaje?
na kuwaokoa
Kumbe wale ambao wanamcha Mungu, malaika wa Mungu wanafanya kituo na yaani malaika wa Mungu ndio wanaowazingira.
na wao.
Sikiza hata Yesu. Je, wewe Yesu unalindwa na nini? 26:52 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inasema, inaendelea kusema, ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake,
Iseme kwa haraka. Nini? Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako mahali pake. Kwa nini?
maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga.
Malizia.
Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika,
Twende. Soma. Eti majeshi 12 ya hapana ya flying squad.
ya malaika, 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 malaika,
Eti ya kumbe watu wa Mungu wanalindwa na malaika.
malaika.
Watu wa Mungu wakihubiri katika masuala ya imani, wakienda pia mahubiri, wanalindwa na malaika. Lakini leo angalia manabii wa uongo akina Ezekiel Owuor, yaani akienda mahubiri wai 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 wai, unaona magari zinaandamana, unaona magari zinaandamana. Angalia,
during that visit. Additionally, some 10,000 young people from the National Youth Service will be involved in crowd management.
In addition to the deployments, Italy has taken 20 Kenya police officers through specialized training on protecting the Pope.
angalia, hao ndio wanamlinda.
Italian security men were in the country recently to assess the training as well as pick another squad.
Yaani ni kiongozi wa kanisa.
Sources in the security circles say the elite Recce squad that protects President Uhuru Kenyatta has been drafted into the force, expected to form a security ring around Pope
Angalia Pope security. Sasa angalia hawa Reggae Squad ni wenye wanalinda rais. Hawa ndio wanalinda rais kule Ikulu. Lakini hawa watakuwa namba 4. Watakuwa namba 4 katika kulinda Pope. Kwa hivyo ni kumaanisha Pope security ni watu ambao wako trained zaidi ya hawa. Kwa hivyo hawa watakuwa namba 4 katika kumlinda. Hawa watakuwa nje tu namba 4. Sikiza wale ambao watakuwa nje kabisa ni akina nani? Sikiza.
Francis. He will be visiting both as head of the Vatican State and that of the Catholic Church.
The head of the Vatican. Umesikia? Angalia.
And of course, the Pope Mobile,
Hao ndio watakuwa nje huko.
a specially built vehicle designed as part fortress and part moving platform for advancing faithful for the pontiff.
Angalia. Yenye rais ameenda nayo. Maana huyo ni rais wa dunia.
But according to
Ni rais wa dunia na bado ni kiongozi wa kanisa.
interacting with ordinary people presents a security headache for his protectors.
All over history, you realize that this is one of the most difficult pope to guard.
Umesikia? Huyo hawezi kumfikia hivi, is the most protected. Na huwezi kumshika, yaani huwezi kumkaribia. Huyo ni hatari. Sasa angalia. Kesho tutakuja. Kesho tunakuja. Kesho tunakuja kuchukulia wapi? Kesho tunakuja kuchukulia wapi? Angalia. Kesho tunakuja kuchukulia hapa. Tunakuja kuchukulia hapa. Kesho tunakuja kuchukulia hapa. Maana maandiko yanasema ataharibu imani kiasi cha kustajabisha watu. Tutakuja kesho kuanzia hapa.
Baada ya uasi wote ambao utakuwepo katika kipindi cha mwisho utakuwa umejengwa katika msingi wa serikali ya mwisho ambayo ni serikali ya kipapa. Kama ni ombi lako, unaomba Yesu nisaidie. Usiende kijana, usiende tafadhali, tuweze kuomba. Mungu aweze kuwabariki sana kwa usikivu wenu. Wacha tuweze kuomba. Kama ni ombi lako, unaomba Mungu nisaidie, wakati ambapo historia ulimwengu inapokuja kufungwa, niweze kuelewa na ukweli, nisiwe miongoni mwa watu watakaopotea, bali niweze kuwa miongoni mwa watu ambao wataweza kuokolewa. Inua mkono wako tuweze kuomba. Ni ombi lako, naomba Mungu nisaidie niweze kujua ukweli. Kesho ndio tunaanza kuangalia ni mambo gani ambayo wameharibu. Inua mkono wako tuweze kuomba. Inua mkono wako tuweze kuomba. Huu sio mkutano wa kawaida. Huu ni mkutano ambao malaika wa Mungu ameuzingira. Na wakati ambapo mnainua mikono, sio mimi unainulia, mnainulia malaika wa Mungu. Na Mungu anaangalia, anaona watu ambao wanaomba uwezo wa kutoka mbinguni, wanaomba kusaidiwa kufunuliwa akili zao ili kwamba waweze kuelewa na maandiko na waweze kupewa uwezo, wasije wakapotea, bali wakuwe miongoni mwa watu ambao wataweza kuokolewa katika kipindi cha mwisho. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Wacha tuweze kuomba. Mimi tu, wacha niweze kupiga magoti niweze kuomba. Tunaomba. Baba yetu ishiye mbinguni, tunakushukuru. Tazama Kristo, tumekuja miguuni pako tukinyenyekea, tukisema ni asante kwa vile ambavyo umekuwa pamoja nasi na kwa jinsi ambavyo umeweza kutuongoza. Umetuongoza kufika katika viwanja hivi kwa ajili ya kuweza kutangaza ujumbe wako ambao ni ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe ambao wachungaji wengi hawautangazi kwa sababu wameshirikiana katika uasi wa mwisho. Hawawezi kuzungumza, hawawezi kusimama kwa ajili ya kusema ukweli kwa sababu ya kuogopa vitisho na kwa sababu ya vile ambavyo pia wao wameunganika katika uasi wa mwisho. Lakini mapenzi yako watu waweze kufahamu ukweli, watu wako waweze kufahamu ukweli na ukweli uweze kuwaweka huru. Unasema ya kwamba wakati historia ya ulimwengu inapokuja kufungwa, kuna mtu wa kuasi ambaye anahitajika aweze kufunuliwa na watu wajitenge na sistemu hiyo pamoja na ibada zake, ili kwamba waweze kuwa miongoni mwa watu ambao wataweza kuokolewa. Tazama wana wako Mfalme wameinua mikono yako, ishara ya kwamba wanahitaji msaada utokao kwako, wakati ambapo historia ya ulimwengu inapokuja kufungwa, wakuwe miongoni mwa watu ambao wataweza kuokolewa. Yesu kaweza kuwasaidia, kaweza kuonekania. Kristo sote kaendelea kuwa pamoja nasi, katujalia neema yako ili kwamba tuwe tumepatikana katika ufalme wako. Nami mtumishi wako kanitumie kwa kadri ya mapenzi yako, nisije baada ya kuhubiri wengine mwishowe niwe mtu wa kupotea. Tunaomba ukaendelea kutupa ujasiri wa kuzungumza kweli na kufunua ukweli wako, ili kwamba uweze kudhihirika katika viwanja hivi, watu waweze kujitenga na uasi wa mwisho duniani ambao shetani amepanga kupitia system hii ambayo ni system ya kipapa na madhehebu za uongo, kuunganisha watu pamoja na ufalme wa dunia, kuunganisha watu katika uasi wa mwisho duniani. Kasaidia wana wako Mfalme, tuweze kukukubali katika maisha yetu. Wote ambao wameinua mikono yao, Mfalme kawasaidie wakakukubali vile vile katika maisha yao, ili kwamba waweze kuwa miongoni mwa watu ambao majina yao yatakuwa katika kitabu cha uzima, watu ambao watastahili kuingia katika mji mtakatifu Yerusalemu wa mbinguni ulioenda kutuandalia. Katika jina lako Kristo Bwana wetu tumeomba kwa imani. Sema amina.
Amina.
Kesho majaliwa. Na kuanzia kesho tuko hapa. Tutaanzia saa 9:30. Alafu tutakuwa pia na kipindi cha maswali, kipindi cha maswali. Kwa hivyo hapa sio mkutano wa kawaida,